Gani nikukaribishe kwenye dakika 90 mara baada ya kutazama mshike mshike viwanjani. Tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana habari za kimichezo za hapa nchini Tanzania, ligi kuu soka Vodacom Tanzania Bara, lakini vile vile ligi daraja la kwanza FDL tutaichambua pia na yenyewe kwa mapana yake. Unajua wamemaliza mizunguko 14, bado mechi 8 tu. Kuna watu huenda wakaondoka. Kumbuka kila kundi zinashuka timu 4 kutoka kwenye kundi ambalo lina timu 12 kwa makundi yote mawili. Kwa hiyo timu 8 zinatakiwa ziondoke ligi daraja la kwanza, alafu zinapanda 4 tu kwa maana ya 2 kwenye kila kundi. Kwa na wenyewe kule kuna kipute kweli kweli. Lakini kwenye ligi kuu hapa mambo mengi yametokea na kikubwa ni tuzo, lakini vile vile mechi za ligi kuu, matokeo mengine watu hawakuyatarajia na kuja kuyadadavua hapa. Mimi ni Pasco Kabombe, karibu sana. Niko na Jesse Mukami, vile vile niko na Charles Abel pamoja na Gift Macha. Gift, mambo vipi bwana?
Fresh.
Karibu, ulitukimbia kidogo dakika 90.
Nimerudishwa, nimerudishwa, nimerudishwa.
Karibu kundini. Kuna utaratibu, kuna mahali kuna utaratibu ukirudi unaambiwa karibu tena kundini.
Labda nimerudishwa na JKT.
Basi karibu tena kundini. Tuanze na hili la mchezaji bora pamoja.
Umezungumza Pasco, Pasco umezungumza kuhusu FDL raundi ya 14. Ikanipa picha. Unajua FDL ni kama ile unaweza kujikuta umekaa sehemu kumbe umemshikia mtu. Yaani raundi ya 14 msimamo ulivyo na utakavyokuwa raundi ya 21 itakuwa tofauti kabisa, yani tofauti.
Tofauti. Nakumbuka hata Polisi Tanzania wakati wanapanda michezo minne ya mwisho walikuwa nafasi ya 4. Alafu wamepanda wao.
Wamepanda wao ndo ilivyo FDL, unamshikia mwenzio nafasi. Kwa hiyo ukikaa lazima ujitazame vizuri, nimekaa kwangu kweli au nimemshikia mtu?
Baadaye tuko sawa sawa.
Jesse hawezi kuelewa, lakini ya mama.
Hawezi. Taratibu tu, taratibu.
Aisee, madongo mapema hivi. Haya bwana.
Kuna taratibu zake. Kanuni za soka ni zile zile, lakini FDL kuna taratibu zake. Unajua sheria inakuwa na kanuni eh? Sasa sheria ni zile zile ila kanuni.
Ni kama dini. Mungu ni
Kuna kanuni za kuandika alafu kuna kanuni za uwanjani tofauti.
Na wao FDL pia wana mahakama yao. Yaani kuna kanuni za TFF na wenyewe wana kanuni zao. Yaani FDL wao wana kanuni zao wao wenyewe.
au ndio ule mchezo ndio ukinigusa nitakusemea kwa baba.
Wanakwambia hatutaki.
Yaani kuna ile mchezo wa watoto ile mnaenda kwenye sherehe alafu umekosa chakula. Sasa katika kuonyesha zile hasira zako unamwambia umenyima pilau kwenu, eh? Ngoja tu na mimi nitafiwa. Lakini kule kwao ilikuwa ni sherehe. Lakini sasa unajua hata kwenye msiba kuna msosi, anambia na mimi nitafiwa tu kwetu. Jesse, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Uko sawa sawa? Uko vizuri?
Ah, namshukuru Mungu niko vizuri.
Na umesema la kufiwa tumpe pole pia Nizar Alfani kwa kumpoteza mke wake.
Bana, tunataka tuanze na tuzo. Ni za mfano, unajua ni mchezaji wa timu ya taifa, amecheza Yanga, amecheza Moro United, amecheza timu za daraja la kwanza pia, amecheza Pamba, amecheza Rhino. Rhino mpaka anapata msiba alikuwa yuko Rhino na alikuwa tayari yuko Tanga kwenye mechi dhidi ya Sahare na amekosekana kule bahati mbaya na timu ikapoteza. Kwamba Nizar Khalfan amepata msiba wa mke wake, mwenza wake amefariki. Kwa hiyo tunamtakia pole Nizar Khalfan, ndugu yetu, rafiki yetu, mwanamichezo mwenzetu, mmoja kati ya wachezaji ambao taifa hili litaendelea kumkumbuka kutokana na goli lake alilofunga CCM Kirumba kwenye mechi dhidi ya Senegal. Yani ukitajua Nizar Khalfan haraka haraka picha ya kwanza huwa inakuja hiyo. Tunakupa pole, ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Pole sana wewe pamoja na familia kwa maana ya mtoto na watu wengine. Tuje kwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Januari. Gift Macha, wewe ni mjumbe pale, hebu tudokeze dokeze pale. Walikuwa watatu, alikuwepo Wadada mle ndani, lakini Lipangile kachomoka yeye pale chap mbele ya Dilunga na Wadada. Hebu tumegemege vya ndani kidogo, tupate pate nyama zile.
Ya, amestahili Sadala Lipangile kutoka KMC. Fanya vizuri sana kwenye mwezi wa Januari na ni mchezaji ambaye alikuwa azungumzwi sana. Lakini wote tumeona aliposogezwa kwenye eneo la goli, ni eneo ambalo alikuwa akicheza akiwa Azam FC, alipofika bao ikatokea uhitaji kwenye beki akarudishwa kucheza beki wa kati. Watu wengi hapa katikati walikuwa wanamuona kama ni beki. Na ndio maana mjadala watu ambao wanajua ukiwaambia kwamba amerudishwa kwenye nafasi yake wanakuwa hawakuelewi. Watu wanajua kwamba amebadilishwa kutoka beki kwenda kuwa striker.
Striker.
Kumbe alikuwa striker akapelekwa kuwa beki, kwa hiyo amerudishwa kuwa striker. Ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao unaweza kucheza kwenye nafasi hizo. Unategemea labda kwa striker atacheza winga kidogo na nini. Sana sana labda na playmaker kama namba 8.
Amekuwa Saidi Mwamba wa kizazi hiki sasa.
Lakini yeye anacheza beki wa kati, anacheza na striker. Na bahati nzuri mwalimu Hitimana Thierry ameiona hiyo potential, akamchukua, akamrudisha, akamsogeza. Nadhani ni Hamadi.
Hererima na Haruna.
Haruna Harerimana.
Harerimana Harun.
Harerimana. Nadhani Hamadi ndo alimuona mapema akamrudisha kwenye nafasi hiyo.
Naam.
Harerimana alivyokuja akaongezea kitu kwenye hicho ambacho alichukua kikifanya. Kwa hiyo magoli 4 amefunga kwenye mechi mbili ambazo zilikuwa ni muhimu kwa timu yake na kuisogeza timu, lakini ni wakati ambao KMC imekuwa bado ina struggle kuweza kufanya kitu cha tofauti. Goli hili ni amefunga kwenye mwezi huu wa Februari, halikuhusika kwenye tuzo, lakini linaweza likakupa picha ya mwendelezo wake. Unaweza ukaona tangu Januari mpaka leo, tangu amebadilishwa nafasi tuseme, Januari mpaka leo kafunga magoli 7 kwenye mashindano yote.
Goli 7 kwa ujumla, yes.
Lakini kwenye mwezi wa Januari alifunga 4, ambayo ni mawili kwenye mechi ya Singida United na mawili kwenye mechi ya Mtibwa Sugar. Lakini alicheza pia kwenye kiwango bora kwenye sare waliopata dhidi ya Lipuli, nadhani walipata ni 1-1. Lakini hakufunga yeye. Ila unaweza ukaona amekuwa kwenye kiwango bora, uchezaji wake, ushapu wake, amewazidi Hassan Dilunga wa Simba pamoja na Nicholas Wadada ambao wao ndo waliingia kwenye ile shortlist ya mwisho. Lakini mwezi wa Januari watu wengi wamekuwa ni mashahidi, wachezaji wengi walifanya vizuri. Tumezungumza Reliants Lusajo, mshambuliaji mzawa anayeongoza kwa magoli kwenye VPL.
Ndio.
Ya bahati ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wamekuwa na sio kiwango ambayo kama cha Sadala cha mwezi mmoja kile cha kujitokeza, amekuwa kwenye kiwango chenye uwiano sawa tangu ligi imeanza. Lakini pia Sixtus Sabilo baada ya kutoka kwenye majeraha ameanza kuingia kwenye system kwenye kikosi cha Polisi Tanzania. Nadhani ni miongoni mwa wachezaji ambao kwenye mashindano yote ukijumlisha kuanzia mwishoni mwa Disemba mpaka sasa hivi nadhani anaweza akawa amefunga magoli mengi zaidi. Nadhani amefunga magoli kama 7-8 kwenye mashindano yote. Lakini yeye kwenye mwezi wa Januari alifunga magoli 3 akaisaidia Polisi. Watu wengi walikuwa hawamfahamu, lakini wamemuona kwenye mechi dhidi ya Simba kile ambacho alikifanya, miongoni mwa nadhani ndo alikuwa nyota wa mchezo kwenye mechi dhidi ya Simba.
Sumbua kweli kweli.
Alisumbua Hassan Dilunga. Sidhani kama kuna mtu ana mashaka naye. Mzunguko wa wachezaji kwenye kikosi cha Simba unasababisha wakati mwingine anapumzika, lakini alikuwa kwenye kiwango bora akifunga moja ya magoli bora dhidi ya Namungo. Alifunga moja ya magoli bora dhidi ya Mbao FC pale pale Mwanza. Kwa hiyo unaweza kumuona amekuwa kwenye kiwango bora na ni mchezaji ambaye ameperform
Tuongezee tu hapo Gift, katika magoli yote yanayolalamikiwa ya Simba Dilunga hayumo.
hayupo, hahusiki. Kwa hiyo amekuwa kwenye kiwango bora Dilunga, lakini ukiangalia Sadala alijitofautisha zaidi kidogo na akastahili kupewa hii tuzo kwa mwezi wa Januari. Lakini huwa tunasema kwenye ile wale watatu wanaoingia wa mwisho, kila mmoja anastahili kuwa mshindi. Yaani ili uingie kwenye ile tatu bora uwe na quality za kuwa mshindi, kwa sababu ni mshindi wa kwanza, wa pili na watatu. Yaani wote ni washindi, wanatofautiana tu namba. Kwa hiyo hawa watatu wote walifanya vizuri. Wadada amekuwa uti wa mgongo wa mashambulizi wa mashambulizi ya Azam, licha ya kwamba yeye ni beki.
Mashambulizi mengi yanatokea kulia.
Ya ndo anaongoza kwa assist kwenye timu ya Azam, lakini amekuwa na kiwango chenye uwiano sawa kwa kipindi kirefu, ikiwemo mwezi wa Januari ambao timu yake ilicheza mechi 5 ikashinda 4 na sare 1, hakupoteza mchezo hata mmoja. Kwa hiyo kwenye ulinzi unaweza kuona amekuwa na majukumu yake, lakini kwenye kushambulia amekuwa kwenye kiwango bora. Kwa hiyo kwangu nadhani ulikuwa ni mwezi bora, ni mwezi ambao wachezaji walikuwa na performance nzuri na nadhani mshindi amestahili, na hata walioshindwa hao wawili kwa maana ya nao wenyewe wakimwangalia Sadala wanaona kabisa kuna kitu cha ziada alifanya kuliko wao.
Walistahili kuwepo kwenye hiyo. Ni Wadada tumweleze tu kwamba Juma Abduli amerejea, kwa hiyo apambane kweli kweli, maana Juma Abduli ndizi zimeshaanza kurudi zile na assist zimeshaanza kurudi kwa bwana Juma Abduli. Chazabel, tuko kwenye magrupu mengi sana mimi na wewe, sio chini ya 10. Yani kwa haraka haraka yapungui 10. Mara nyingi ikishatolewa tuzo ya mchezaji bora wa mwezi na kocha, kitu cha kwanza huwa watu wanahoji kwa nini huyo mtu na si kwa nini fulani. Lakini tangu imetangazwa, kawaida yetu wa Tanzania kwa sababu tumekubali basi hatuongei, yani hatupongezi. Hii inaleta picha gani taswira hii?
Yani kama jibu langu umewahi kulitoa.
Nimekuibia.
Lakini kimsingi unajua kwanza kwa nini Watanzania wengi wamekubaliana na uteuzi wa Sadala.
Sadala.
Nadhani factor ya kubwa, unajua sisi tunaweza tukawa Gift ameelezea vizuri kwamba ni mchezaji ambaye kasi yake ya ufungaji imekuwa nzuri, lakini wengi walikuwa wameangalia zaidi nafasi ambayo KMC alikuwepo.
Naam.
Unajua KMC ni timu ambayo ilikuwa na struggle sana, ilikuwa inapata wakati mgumu sana katika ufungaji, na hii ilikuwa inapelekea wanapoteza. Yaani mechi nyingi walikuwa wanapoteza na walikuwa katika hali mbaya kiukweli. Lakini ukiangalia mabao ambayo Sadala amefunga ni mabao ambayo tunasema kama yamerudisha uhai kwa KMC. Yani ni sawa na mgonjwa anakuwa yuko ICU, yani ndugu wameshaanza kukata tamaa, Lakini kama unatokea muujiza, anatokea daktari ambaye anarudisha. Kwa hiyo kwa hiki nadhani ndio kikubwa ambacho unajua Watanzania wengi wameonekana ni kama kuridhika nacho, kwa sababu amefunga idadi kubwa ya mabao. Amefunga mabao ambayo yameamua mechi na ni mabao ambayo yamerudisha KMC katika ule uhai wake ambao watu wengi walikuwa wanategemea, ingawa japo kuna mechi walitoka sare akufunga, lakini unaona ni kwa namna gani yale mabao yaliweza kuwafanya nini, kuwa push KMC na kuwasogeza. Na ukiangalia sasa hivi wameondoka katika lile kundi la timu tatu ambazo timu nne zile ambazo ziko chini ya msimamo. Kwa hiyo kama unavyosema ni kwamba ukimya maana yake wameelewa kile ambacho kimefanywa na kamati, lakini hata ukiangalia hata ya, lakini pia
Nasema wakati mwingine ukimya nao ni jibu pia.
Yaani wabongo walivyo, ukikosea wako sharp sana kukosoa. Ukipatia wanakaa kimya.
Wananyamaza kama hawajaona.
Yaani wewe ukipatia sio shughuli yetu. Wao wanasubiri ukosee. Yaani ukikosea, na ndio maana umeona kwa mfano issue ya waamuzi imeenda, walivyokosea ndio maneno yamekuwa mengi, lakini wakati wanapatia watu walikuwa wako kimya.
Watu wakanyamaza.
Kwa hiyo tunabidi tujenge hiyo tabia. Mtu kunapokuwa, kwa sababu issue sio kupatia, ni kwamba kuwa na jambo ambalo linaleta mjadala. Yaani mchezaji bora anaweza akawa amekuja, lakini watu wanaanza kuwa na mjadala kwamba kwa nini huyu alistahili. Japokuwa wengine wanakuwaga hawana nani alistahili, yani hawana plan B. Wanasema wapo tu wengine walifanya vizuri, wengi tu mmemuona huyo, lakini kumwambia nani huyo?
Ukiuliza kina nani naye hajui.
Wapo, hebu kwani hapo Simba mmekosa hata mmoja? Au wapo, yani wa hivyo. Lakini ni tabia tu, yani.
Sawa, Gift Macha. Nikueleze tu mtazamaji kwamba kwa Tanzania mtu ambaye alikuwa na tabia kama ya au namna ya kucheza kama ya Sadala Lipangile ni marehemu Saidi Mwamba Kizota, ambaye mauti alimkuta akitoka kuangalia mechi ya kombe la shirikisho au klabu bingwa, ilikuwa Simba na Dipungu, timu moja kutoka Msumbiji kule. Kati anarudi nyumbani akapata ajali hiyo. Yeye alishacheza eneo la kiungo, kashacheza beki, kashacheza mshambuliaji. Nafasi ambazo Sadala zote anazicheza vizuri. Yani kumpanga namba 8 anacheza, namba 9 anacheza, namba 5 anacheza. Una la kuongeza kwa mtu?
lakini hapo kwa kuongezea kwanza, kuna watu hawajawatendea haki, lakini kuna mtu mwingine yuko JKT, yuko JKT Ruvu Shooting, Makwaya Damas, na anaweza
Yeah, yani
Ndio.
kucheza kama namba 9.
Ndio.
Lakini pia kuna mzee wetu Kitwana Manara Popat, ni mtu ambaye national team alikuwa anaitwa kama golikipa, Yanga anacheza kama mshambuliaji.
Afu Yanga anacheza mshambuliaji, nakumbuka.
No, mimi kuja kusema kwamba wanajua tunataka tulalamike kwamba Tanzania hawapongezi ukipatia. Actually unatakiwa ufurahie kwamba hawajashusha standards kiwango hicho cha kwamba kukosea iwe kawaida. Unajua ukiona watu hawaongei it means kwa kwenye hichi kitu tunachokifanya ndo kawaida. Kwa hiyo kama unakosea watu wakaongea, it means hawajazoea ukikosea. It means standards zilikuwa zinakuwa kidogo zipo juu. Kwa hiyo tusije tufurahie actually watu ukiona anakaa kimya unapopatia, kwa sababu it means you have been doing your job, umefanya kazi yako vizuri muda mrefu. Kwa hiyo imagine sasa kwa mfano hizo ukikosea mfululizo.
Na sio kwamba hawa
Imagine kwamba ukosee miezi hadi kelele zitaisha, itakuwa kawaida yake. There's nothing, hamna jipya kwenye hilo. Kwa hiyo
Jesse, udhani labda pengine watu wamenyamaza kwa sababu mchezaji hatokei Simba wala Yanga, maana angetokea sehemu moja au wengine na wenyewe wangekuja na fact zao.
Mimi nadhani hatokei Simba au Yanga, sawa, inaweza kuwa imesaidia kwa kiwango moja au kingine, lakini ni kwamba anafanya vizuri. Yaani kama alivyosema Gift, everything ipo kuonyesha ambao binadamu in general, lakini tupo kwamba tunatetea, tunawapa uzito underdogs. It's just ipo duniani kwamba mdogo akicheza na mkubwa, ukiacha mashabiki wa mkubwa, watu wengine wote neutrals watamsupport mdogo.
Watu wanakuwa mdogo.
Kwa hiyo ukimuona kama hiyo KMC alikuwa kwenye hali mbaya, anapata huyo a hero, ndio kama mkombozi fulani hivi, ni asilimia kubwa neutrals watamsupport yeye kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana nadhani ikawa ni sababu mojawapo ya kwa nini umeona kama kuna kukubaliana na maamuzi yaliyochukuliwa.
Na kwa hoja ya Jesse inakumbusha shule. Ukikosea unachapwa viboko, lakini kama hujakosea upewi biskuti.
Yeah.
Kwamba ndo maisha ya kawaida unapaswa kuishi kwa hivyo.
Unatakiwa upaswe uishi hivyo, yeah.
Kuna vitu ukifanya unapata thawabu, usipofanya wala sio dhambi.
Lakini Kabombe katika Jesse ameongezea vizuri kwamba kuko yani wakati mdogo kwa mkubwa ni mara nyingi preference anakuwa anapewa mdogo, lakini wewe umezungumzia kuna hoja ya kwamba labda kwa sababu hajatoka Simba. Lakini ukiangalia kwa mfano ya Simba au Yanga, Simba au Yanga.
Simba au Yanga, usitaje moja tu.
Lakini ukiangalia yani mimi nasema kwa uteuzi wa mwaka wa mwezi Januari, yani mimi bado nitaendelea kuipongeza kamati kwa sababu Si kawaida hata hizo timu zenyewe, yani labda wanamtoa mshindani katika labda zile tatu bora anakuwemo afu anakosa, yani kuridhia.
Mwezi Januari.
Unajua, yani tungeona kelele, unajua tunaonaga ule mjadala kwamba huyu hajastahili, upande mwingine kwamba huyu hajastahili, lakini wale walioponda wanatetea.
Unakuwa mzito.
Lakini unaona Simba alikuwa Dilunga amekuwemo katika wale nominees watatu, lakini unaona Simba wenyewe wameridhia, yani kwamba Dilunga amekosa, lakini kwa huyu aliyeteuliwa si tuko Yanga na wanasema okay. Ukija hata kwenye kocha bora wa mwezi, ukiangalia kwa takwimu Sven pamoja na kocha wa Azam wote ukiangalia Simba nao walikuwa na performance nzuri mwezi Januari, walipata matokeo mazuri ambayo
Matokeo performance kidogo mashabiki wamekataa.
yani matokeo sasa mazuri kama ambavyo inashabiana na Azam, lakini unafikiri kwa nini hata Simba wenyewe
Wamekubali iende Azam.
yani maana yake wameridhia kwamba pamoja na kwamba tulikuwa tunawiana matokeo na Azam, lakini kiwango sasa cha Azam na sisi kwa mwezi Januari inawezekana sisi matokeo yetu tulikuwa tunayapata tu, lakini wenzetu walikuwa na deserve kupata hayo matokeo, sisi pengine tulikuwa hatu deserve kupata hayo matokeo.
Kwa bwana, pongezi kutoka kwa Charles kwenda kwa kamati. Unaweza kupokea kwa niaba?
Kwa niaba ya mwenyekiti nitazifikisha kwa mwenyekiti na kamati kwa ujumla. Lakini pia tumpongeze Malale 50 na Polisi Tanzania ali struggle nadhani mwezi Disemba hakufanya vizuri, lakini mwezi wa Januari unaweza ukaona timu yake imekuwa na kiwango bora unaweza ukasema, wakicheza michezo minne bila kupoteza.
Ni moja kati ya waliosababisha waziri aongee.
Yeah. Yeah. Na huo ulikuwa ni mchezo wa Februari, lakini kwa Januari walicheza michezo minne, akashinda miwili na sare mbili.
Si jambo dogo.
Kwa hiyo unaweza kuona ni mwezi ambao alianza kuingia kwenye system ya timu, na watu wengi kwa sababu walikuwa mechi zake hazionyeshwi na nini, walivyokuja kuiona ikicheza dhidi ya Simba kwa mara ya kwanza nadhani baada ya muda mrefu, timu ilikuja uwanja wa Taifa kucheza na Simba ikamiliki mpira kuliko Simba. Yaani moja ya tabia ya Simba, ya mpira wa Simba ni kumiliki mpira.
Possession, yeah.
Kwa hiyo inapokuja timu ikamiliki mpira zaidi ya Simba, ikatengeneza nafasi nyingi zaidi ya Simba, nadhani ni pamoja na matokeo ya mwisho bila kujalisha yamekuwaje, lakini nadhani Malale 50 anapaswa kupongezwa kwa kile ambacho alikifanya kwenye mwezi wa Januari. Ameshika nafasi ya pili nyuma ya Aristica na kocha wa Simba Sven Vandenbroeck amekuwa nafasi ya tatu.
Bila shaka mechi ya Polisi na Simba tuliona anastahili ya kuwa mbili, jamaa kuwa tatu. Tutoke huko sasa kutokana na hizo tuzo ambazo zimetolewa kwa mchezaji bora wa mwezi Bwana Sadala Lipangile, huyo akiwaita watu kati, na kocha akichaguliwa kocha Aristica Cioaba wa Azam FC. Wiki hii pia Wilfred Kidao, katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF, alizungumza na wanahabari. Kuna mengi alikuwa anataka kuyadadavua. Hebu kwanza umsikilize alafu tutakuja hapa tuzungumze.
Tulipanga ratiba ya ligi kuu ya Vodacom ambayo ilikuwa imekaa vizuri kulingana na kalenda za kimataifa za mashindano ya wakubwa hawa, kwa maana mashindano ya FIFA na mashindano ya CAF tulikuwa tuna kalenda hiyo. Lakini kalenda yenyewe mifano michache ni kwamba kwa mfano Januari tulikuwa tunajua ndio tutacheza mashindano ya CHAN, finali za CHAN tulikuwa tunajua tutacheza Januari, lakini ikaja waraka hapa kwamba zimehamishwa kutoka Januari kwenda mwezi wa 4, kwa maana mwezi April. Kwa maana yake ratiba yote ya mwezi wa 4 ikawa imevurugika. Lakini vile vile ilikuwa kuna kalenda ya FIFA, tulikuwa tucheze mechi moja mwezi March ya kuwania kufuzu kwa kombe la dunia, lakini mechi imefutwa, zimeletwa mechi mbili za AFCON qualifiers dhidi ya Tunisia back to back ambazo zimeletwa mwezi March. Kwa hiyo zenyewe zimekuja kudisturb ratiba yetu ya ligi kuu, kwa sababu mechi moja hata maandalizi yake maana yake tungekuwa tumepanga yangeweza kufanya mechi nyingine zichezwe hata raundi moja raundi mbili, lakini kwa maana ya mechi mbili maana yake kuna kitu ambacho kina disturb kwamba maandalizi ya timu, tumekuwa tuna mwalimu anatupa pressure, anataka maandalizi ya muda mrefu, tumwambia hapana mwalimu, kwa maana ya ligi hatutaweza kumaliza, na ligi kwa maana yake inatakiwa imalizike tarehe 31 Mei, itakiwa imalizike kabla ya hapo, mashindano yote yanatakiwa imalizike kabla ya tarehe 31 Mei, lakini tumeamua hata kombe la finali ya Azam Sports Federation Cup ivuke mwezi Mei iende kuchezwa June ili ratiba iweze kufanyika kwa wakati. Yeah. Lakini tukasema hapana, hili jambo sio la kwetu sisi peke yetu, kwa maana ya bodi ya ligi nilipokuwa nimewapa maelekezo, sio la kwao peke yao, ni la wadau kwa maana ya vilabu vya ligi kuu. Kwa hiyo tuliitisha kikao cha wenye viti wote wa timu 20 za bodi ya ligi pale Golden Tulip.
Golden Tulip Center.
Tukakaa, tukafanya presentation, tukajadiliana kwa kina, tukakubaliana wote kwamba sasa hili yani liko nje ya uwezo wenu, ni jambo ambalo labda wewe una maamuzi useme sasa sisi ili ligi yetu icheze kwa utaratibu tuliojiwekea, basi tusiende kushiriki fainali za CHAN.
Hapo itaenda vizuri. Yeah. Sasa je, kweli kama nchi tupo tayari? Tuna changamoto kubwa, yani ni changamoto kubwa sio ndogo yani. Tunacheza mechi Tunisia hawajatuambia tunacheza lini. Lakini tayari wameshaweka ratiba 24, 25, 26, 27, 28, si ndio? Mechi ya kwanza. Alafu 28, 29, 30, 31 mechi ya pili. Sisi wenyewe kupanga ile mechi tunategemea hawa ndugu zetu wapangaje, kwa sababu kazi ya siku 4 wamekaa kimya. Tunaweza tukapigwa faini wote. Kwa sisi tumesema mechi ichezwe tarehe 31. Hatujui watapanga lini. Kwa maana yake hata kupanga kwao mechi tutacheza lini, ingetupa muda sisi tujue tunaanza maandalizi lini. Yaani ingekuwa hivyo. Kwa unaweza ukaona kwamba mwezi Machi kuanzia ni tarehe 12, tarehe 12 mwezi Machi, 10 au 12, sijaangalia vizuri hapa. Tumeweka nafasi kwamba sasa at least tupate angalau camp ya siku 7 ya timu ya taifa. Sababu wote tunajua hapa ni mashahidi hapa. Mziki wa Tunisia sio masiara. Yaani tutadanganyana kwamba tumalize sijui siku fulani siku mbili tujichukue hapa tena tukacheze. Watu wanasema mbona timu za wenzetu huko zinakusanyana siku mbili siku tatu. Sisi wote tunajua yani kwamba ya level ambayo wenzetu wanayo, sisi tuna wachezaji wazuri na tunaendelea kuwa na wachezaji wazuri, lakini bado tunatakiwa kwa kweli tuwaheshimu wapinzani wetu kwamba tunaweza kucheza na Giants of Africa Tunisia. Kwa hiyo tumesema mwalimu siku 7, mwalimu hadi leo hii anatafuta kikao nafikiri. Anasema hazitoshi, si ndivyo? Hazitoshi, lakini unaangalia vile vile ligi hapa, si ndivyo? Ligi haitaisha mwalimu, unaona? Kwa hiyo tutapata muda wa kuongelea vizuri na hasa kwa maana ya kumpa heshima yake mwalimu. Nikishakutana naye nafikiri Jumatatu tutapata muda wa kuongea maandalizi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania. Lakini kuna chani umeongea inaanza tarehe 4 mpaka 21, si ndivyo? Unaendaje chani, utakuwa na maandalizi gani? Timu itaenda kuweka kambi nje au tutakaa hapa tucheze ligi yetu, tutoka ligi yetu tukacheze zetu chani? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mwalimu ana vitu vyake, lakini lazima tukae naye sawa, tuweze kujadiliana naye kwa kina. Kwa hiyo unaweza kuona hata sisi pressure tulioipata sio kubwa. Mimi siku nilipoona kwamba Tunisia imerudishwa mwezi wa 3, aisee walinivuruga kwa sababu nilikuwa nimejua mwezi wa 8 ligi itakuwa imeisha. Tena tukapata hata kempu ya mwezi mmoja ikawa sio national team tena ikawa klabu. Mwezi mmoja tuweze kupambana na Tunisia vizuri. Lakini walivyorudisha nyuma, maana yake imekuwa na athari mbaya.
Ni Wilfred Kidao huyo ambaye alikuwa akizungumza kuhusiana na ratiba namna ambavyo imebana kweli kweli. Nakumbuka timu ya taifa ilikuwa na mchezo mmoja tu. Sisi kama wale wajumbe wa kamati maalum ya waandishi wa habari tulikuwa tunajua tuna mechi moja tu kwa mwezi Machi, lakini ghafla binivu imekuja michezo miwili alafu ya back to back. Alafu bado Tunisia na wenyewe wameweka ngumu, hawasemi tunacheza nao lini. Basi shughuli bin shughuli kweli kweli. Lakini ndo hivyo, fitna za soka ziko kila mahali. Lazima kidogo na umsumbue mtu wako hivi. Lakini kwa kiwango cha Tunisia sidhani kama walikuwa wanataka wanahitajika kufanya yote wanaoyafanya kwa sasa. Lakini ndo mpira wa Afrika. Bana ratiba. Hii ndio imesababisha, maana watu walikuwa wanajiuliza mbona Jumatatu, Jumanne, Ijumaa timu zinacheza tu ligi, nini kimetokea? Ni kutokana na ratiba, na katibu naona kaifafanua vizuri. Kuna vinyamanyama vya kujazia jazia hapo kidogo ili watazamaji waweze kuelewa kwa nini ratiba imekuwa imebanana hivi ya ligi kuu.
Mi naona asilimia kubwa ya madukuduku katibu ameajibu ambao watu walikuwa wanajiuliza maswali. Unajua hivi vitu vyote ni muhimu. Ligi ni muhimu kwa sababu ndio inakuja kutoa bingwa wa nchi, lakini pia hata timu ya taifa inajengwa kupitia kwenye ligi. Lakini pia na timu ya taifa nayo ushiriki wake katika mashindano kama hayo ni jambo la muhimu kwa sababu ndipo ambako profile ya nchi inapanda na ama kushuka. Na ukiangalia TFF imejitahidi kwa kiasi kikubwa kwa sababu timu zetu zimekuwa zikijitahidi kushiriki mashindano mbalimbali. Yaani wamepambana mpaka timu zetu zimekuwa za taifa za ngazi zote zimekuwa zikishiriki mashindano mbalimbali. Sasa ukiangalia ilikuwa ni lazima, yani ukisema uiache ligi kama ilivyokuwa inachezwa kwa ule utofauti wa labda wa wiki moja, maana yake tunaweza tukaenda mpaka mwezi wa 7 ligi haijaisha, kwa sababu ukiangalia finali za CHAN zinaanza tarehe 4 mpaka tarehe 25 mwezi wa 4. Kwa hiyo hapo ina maana ni almost mwezi wote wa 4 utatumika kwa mashindano ya CHAN, kwa sababu kumbuka kwamba kuna kipindi cha kempu kabla ya kuelekea kwenye mashindano, maana yake kati ya tarehe za mwishoni za mwezi Machi timu italazimika kuingia kambini, kwa sababu tuna mashindano ya CHAN yanashirikisha wachezaji ambao wanacheza katika ligi za ndani, ambao ukiangalia ile uwezo labda ubora wao kusema waingie kambini ndani ya muda mfupi, sio tu Tanzania, hata katika nchi zingine bado hawajana ile quality ya juu. Lakini bado wakimaliza, kwa mfano let's say tukifika labda mpaka hatua za mwisho tunarudi tarehe 25, kwa sababu ina maana kama anaisha tarehe 25 maana yake kuna zile siku za kusafiri. Kwa hiyo bado tena kuna muda ambao watahitaji kupumzika. Kwa hiyo kimsingi ni jambo ambalo wakati mwingine linaumiza, Na kiukweli kwa klabu, kwa sababu zitalazimika kucheza mechi nyingi ndani ya muda mfupi, na miundombinu ya nchi yetu, jiografia hairuhusu. Lakini kwa hali halisi bado ukiangalia tena kama hivyo unasema kwamba mechi za kuwania tena kufuzu AFCON ndani ya wiki moja mnacheza mechi mbili, maana yake mtahitaji tena wiki moja nyingine ya kufanya nini? Ya kujiandaa. Kwa hiyo vipindi vyote bado mtakuwa mtocheza na hapo ukichukua muda kwa hesabu za haraka haraka, ule muda wa CHAN na huu muda wa kupisha hizi mechi za kimataifa za mbili, ni kipindi ambacho unaweza kucheza mechi karibia 8 au hata 7 za ligi kuu.
Na kwa kifupi Chazi, ligi itakaposimama kupisha maandalizi ya hizi mechi za kufuzu AFCON dhidi ya Tunisia. Kwa hiyo ina maana kwa maelezo ya katibu ni kwamba ni kati ya Machi 12 mpaka 10 hadi 12. Ni ligi itakuja kuendelea baada ya CHAN. Kwa sababu mechi yetu na Tunisia ya hapa tunacheza tarehe 31.
31.
Kwa hiyo CHAN inaanza tarehe 4 Aprili. Kwa hiyo kuna siku 5, siku 4 ya kuna siku 4 kati ya mechi ya mwisho ya kufuzu AFCON na mechi ya kwanza na siku ya kwanza kwa mashindano ya CHAN.
Mnacheza mnaenda airport. Na mechi ya kwanza ya Chani.
Kwa hiyo it's obvious kwamba timu itakapoingia camp kwenye kujiandaa na mechi za Tunisia, ndio timu ya CHAN nayo itaingia camp, kwa sababu huwezi kuwa na kambi mbili tofauti. Kwa hiyo nadhani idadi ya wale wachezaji ambao watajazia wale wa nje ambao wataziba nafasi za wale wachezaji wa nje watabaki hapa wakiendelea na kambi, labda na kocha mmoja msaidizi kujiweka fiti kusubiri watakaporudi kutoka Tunisia, kusubiri kempu itakapoisha nao safari ya kwenda Kameruni kwa ajili ya CHAN iende.
Kusubiria watu warudi Tunisia.
Kwa hiyo unaweza ukaona ratiba, ligi itasimama almost kwa mwezi mmoja na nusu. Na tunaangalia kama timu itaweza kufuzu hatua ya 16 bora kwenye CHAN. Kama haitafuzu ndo at least unaweza kufanyaje ukasqueeze. Kwa hiyo kiu ya TFF na kitu ambacho wanafanikiwa kukifanya ni kuhakikisha kwamba angalau tunabaki na michezo isiyozidi 10 kabla ya kwenda kwenye hii break. Na ni jambo ambalo litafanikiwa kwa sababu sasa tunakwenda kwenye raundi ya 21. Kwa hiyo kuna mechi nyingine 8 kabla ya ligi kusimama. Kwa sababu ni ukiangalia nilikuwa tunahesabu leo kabla ya Simba na Yanga, Simba na Yanga zitacheza mechi 7-7. Kwa hiyo zitakapokutana ni mechi ya 8. Kwa hiyo almost tutaishia raundi ya 29 kabla ya kwenda kwenye hii break au ya 30. Kwa hiyo tutabaki na michezo 8 ambayo itakuja kuchezwa sasa mwezi Mei, mwishoni mwa Aprili kwenda Mei. Kwa hiyo at least ndio watapata space, na ndio maana hata mechi ya FA imepelekwa. Kwa hiyo uzuri ni kwamba ili walilizungumza na wenye viti wa vilabu.
Na vilabu.
Kwa hiyo sababu zote zipo, na hapo narudi sasa kwenye hoja ya msingi. Kwa nini wachezaji wanacheza ligi? Ni ili waende timu za taifa, waende labda na kucheza nje kwa wanaocheza ligi ya hapa.
Ndio.
Kwa hiyo timu ya taifa ndio ina mashindano. Kwa hiyo lazima watoke kwenye ligi waende kwenye timu ya taifa.
Kwenye michuano ya kimataifa.
Kwa hiyo ni wale wale wanakwenda kwenye mashindano mengine, lakini lengo kuu wote lazima tufike mahali tukubaliane kwamba lazima tuende na uhalisia ili ligi iweze kumalizika. Na kwetu sisi tumefuzu CHAN baada ya miaka 10. Kwa hiyo hatukujiandaa, yani tulikuwa tuko 50-50, lakini naamini kama wakati tunaanza zile qualification za CHAN tungekuwa tuna asilimia 60 kwamba tutafuzu CHAN, hii ratiba tungekuwa tumeipunguza mbali. Lakini pia kama ratiba ya CHAN ingekuwa tangu awali inaonyesha ni Aprili, ingekuwa imetupunguzia mzigo, kwa sababu mwanzo ilikuwa mwishoni mwa Februari kwenda yeah.
Lakini sio sababu CAF wametusurprise.
Kwa hiyo kuna changamoto hizo nyingi ambazo mwisho wa siku ukiziainisha unaona kwa pamoja tukubaliane kwamba ligi itakwenda kwa mfumo huu.
Gifti, kwa break hii ya ligi kwa mwezi mmoja na nusu hatuwezi kufanya utaratibu tukahamia Kameruni kabisa, maana sasa kutakuwa kuna kitu cha kufanya huko. Tukahamia Kameruni kabisa huo mwezi mmoja na nusu.
Yeah. Ulazima upo, ulazima upo.
Linazungumzika kaka. Linazungumzika, tuhamie tu Kameruni.
Bahati nzuri mtu wa mipango Ahmed Ally yupo. Yaani Ahmed Ally akisimamia hilo jambo, sina shaka.
Tunahamia Kameruni. Tujifunze funze tu zile bunju bonswa na nini, mambo mengine yatakuwa mazuri. Sasa twende kwenye bodi ya ligi. Unajua wenyewe ndo wana ligi yao ile, kuanzia ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili, vyote viko chini ya bodi ya ligi. Wenyewe ndo wasimamizi, waendeshaji na kila kitu na kamati zake. Kulikuwa kuna kosekana mtendaji mkuu mara baada ya Wambura kutolewa kule na kupelekwa TFF kupewa cheo kingine. Sasa amepatikana Bwana Almas Kasongo. Hebu tusikilize kidogo video hii fupi, alafu tarejea hapa tuzungumze kuhusiana na bodi ya ligi kupata kiongozi wake mkuu.
Nimepata hii nafasi nikitokea kuwa mwenyekiti wa chama cha mpira mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi cha miaka 8, lakini kabla ya hapo nimeweza kuongoza chama cha IDFA wilaya ya Ilala kwa kipindi kisichopungua miaka 2, lakini pia nimekuwa kiongozi kwa maana ya kiongozi wa klabu kwa kipindi kisichopungua miaka 15.
Kwa hiyo mnaweza mkaona ni jinsi gani ambavyo katika ili eneo la mpira wa miguu nilivyokuwa mzoefu na uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba naingia katika bodi ya ligi kama mtendaji mkuu nikiwa na sura zote. Sura ya kwanza nikiwa kama mchezaji kwa sababu nimecheza mpira. Sura ya pili nikiwa kama kiongozi wa vilabu kwa sababu nimeongoza vilabu kwa kipindi kisichopungua miaka 15 kama sio 20. Lakini pia nimekuwa kiongozi wa FA ambaye ni wanachama wa shirikisho la mpira wa miguu kwa mujibu wa utaratibu wa katiba zetu na kanuni zetu. Lakini pia nimeweza kusevu komiti mbalimbali za TFF. Hivi ninavyozungumza mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha na mipango ya TFF, lakini nimeweza kuwa mjumbe wa LOC mbalimbali zikiwemo za mashindano yetu haya ya CECAFA, mashindano yetu yale ya AFCON Under 17, lakini pia nimekuwa mjumbe wa kamati ya zawadi kwa maana ya kamati ya tuzo ya wachezaji na makocha. Kwa hiyo kwa ufupi mnaweza mkapata picha kwamba mtendaji mkuu huyu wa sasa hivi wa bodi ya ligi ni mtendaji mkuu wa aina gani, kwa maana kwamba nina testi zote, nina testi kama mchezaji, nina testi kama kiongozi wa klabu, nina testi kama kiongozi wa FA, lakini nina testi pia kama kiongozi wa shirikisho. Vipaumbele. Kipaumbele changu cha kwanza, club licensing. Kama kweli tunataka kutoka hapa tulipotoka, katibu ametumia, ukitazama maelezo ya katibu ametumia muda mwingi sana. Ukitazama msingi wake ni club licensing. Ameongelea viongozi, ameongelea vilabu kukosa viwanja, ameongelea uweledi wa makocha, wa wasemaji. Msingi wake mkubwa ni club licensing. Kwa hiyo jambo langu la kwanza ambalo nakuja kuhakikisha kwamba nalisimamia kwa sababu lipo ni club licensing. Club licensing ina vitu vitano. Kitu cha kwanza wanasema kuna sporting criteria. Humo unakutana na mambo ya youth development, unakutana na mambo ya coaching. Lakini pia tuna eneo jingine ambalo ni eneo muhimu kabisa ambalo katibu ametumia muda mwingi kulizungumza, infrastructure, ambao ndio unazungumzia viwanja, unazungumzia hizo.
Ni namna ambavyo alikuwa akijielezea vizuri, na kwa sisi ambao tunamfahamu Bwana Almas Kasongo wala hatuna shaka naye. Sifa hizo bwana zinatosha. Sisi tunachosubiri ni kazi tu. Tutakuja hapa tuongee kidogo kuhusiana na mabadiliko hayo ya CEO mpya bodi ya ligi, lakini kwa sasa tuende kwenye mapumziko mafupi alafu tutarejea. Naam, tumerejea tena kwenye dakika 90. Tunaenda vipande kwa kipande. Kipande cha kwanza tumekimaliza, tuna vipande vingine viwili. Sasa tukiwa tunaingia kwenye ligi kuu ya Vodacom, lakini kabla hatujaingia kwenye matokeo ya michezo iliyopita na kuelekea kwenye michezo itakayofuata, kidogo kwanza wenzangu hapa tujadiliane bana. Bodi ya ligi imepata CEO mpya. Mara nyingi CEO huwa simsikia akitaja vipaumbele, lakini huyu kavitaja. Na sio amevitaja, kakitaja, maana unaona matatizo mengi yako kwenye mwamvuli mmoja tu wa club licensing, kwamba uwanja, uongozi, sijui ni vyote viko kwenye jambo moja. Chazabel, nikianza na wewe kabla ya Jesse na baadaye Gift. Huwa unamfahamu vizuri Kasongo.
Yeah.
Lakini kwa nafasi hii je?
Nadhani ni unajua kuna changamoto kubwa ya msomi na mtu wa mpira. Unajua wenzetu nchi ambazo zimepiga hatua kisoka, wao wanaamini zaidi katika mtu ambaye labda ana elimu ya utawala sana sana katika nafasi ya CEO. Na ndio maana si jambo la kushangaza unaweza kukuta mtu anatoka katika mchezo mmoja na kwenda kuongoza mchezo mwingine. Mfano mtu kama wa Manchester Woodward, yule alitoka katika, alikuwa kama sikosei alikuwa katika Formula 1 Ufaransa.
Formula 1.
Lakini tumeona jinsi alivyoifanya Manchester kuwa klabu ambayo inajiongeza kibiashara.
Langa langa.
Kwa hiyo focus kubwa ya Manchester ilikuwa ni kibiashara, lakini kwa hapa Tanzania mara nyingi nafasi kama hizi zimekuwa zikitazamwa zaidi kwamba huyu ni mtu wa mpira ndio anamuhitaji. Lakini kwa bahati nzuri tumempata Almas Kasongo ambaye yani CV yake katika mpira haina shaka, lakini hata pia kielimu ni mtu ambaye ana fiti kuwepo katika hiyo nafasi kulingana na mahitaji ya bodi ya ligi, kwa sababu na uzoefu, kwa sababu huyu ni mtu ambaye ana uzoefu wa kutosha kuhusiana na masuala ya masoko na utawala, yani kwa maana sasa elimu ya kawaida.
Na uzoefu pia.
Na unajaribu kuona changamoto kubwa ambayo pia inakabili ligi yetu au klabu zetu ni swala zima la finance, swala zima la mapato, lakini bado tena ana kivuli kingine cha uzoefu katika uongozi wa soka. Na mimi namtazama Kasongo kwa namna ambavyo ame run DRFA. Unajua Ligi nyingi za mikoa zina shida, yani namna ambavyo zimekuwa zikiendeshwa, lakini unajaribu kuona DRFA ni chama pekee cha mpira ambacho kimeweza kudhamini timu. Yani timu zake, yani timu za Dar es Salaam zile tatu ambazo zilifanikiwa kuingia katika ligi ya mabingwa wa mikoa, zilipewa vifaa, zilipewa pesa, umeona, na bado kuna support ya kiutawala ambayo ilikuwa ina maelekezo.
Na bingwa mkoa Bwana Panama yuko raundi ya 5.
Kwa hiyo anajaribu kuona na namna gani ambavyo timu za Dar es Salaam pamoja na changamoto ya kiuchumi ambayo imekuwa ikipigiwa kelele na klabu nyingi za ligi kuu, lakini klabu za Dar es Salaam wakati mwingine zimekuwa zikipata ile ruzuku kutoka DRFA japo sio kubwa, lakini inaonyesha kwamba huyu ni mtu ambaye kama resources zingekuwa zipo za kutosha, ni mtu ambaye angeweza kufikisha mbali sana mpira wa Dar es Salaam. Kwa hiyo jicho hili ambalo analo, mimi nadhani litaisaidia sana bodi ya ligi.
Mambo mawili kuhusiana na DRFA nikwambie, wako Dar es Salaam hapa ambapo wanamiliki pia Simba na Yanga, wenyewe ndo mabosi. Na nikwambie tu kitu kingine kuhusu na DRFA, yenyewe ilianzishwa kabla ya FAT na TFF ambayo ilikuja kubadilika jina. Walianza wao alafu baadaye ndo kikaanzishwa chama cha kitaifa, lakini kabla hapo walikuwepo wao DRFA. Yani chukua hiyo kama ulikuwa hujui. Gifti jamaa sasa ameacha DRFA huku, najua mambo tu yataenda, lakini sasa amepewa ngazi ambayo ni kubwa kwa sababu kuendesha ligi tatu. Ligi kuu kuna changamoto zake kwa sababu zina mashabiki wengi, lakini kuna ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili huku wakati mwingine timu nyingine inashindwa tu kusafiri, inaamua tu ishuke daraja kwa sababu imekosa hela ya kusafiri. Hizi changamoto kwa Kasongo unazionaje kwake?
Kwangu nadhani changamoto yake kubwa kuliko zote ni kuitengeneza taasisi. Kuitengeneza bodi ya ligi kuwa taasisi. Na kama tumemsikiliza katibu mkuu wa TFF Wilfred Kidao akizungumza kwenye video, tumeona kwa uchache, lakini kwa mtu aliyemsikiliza mwanzo mwisho namna ambavyo TFF wanamtazama Kasongo kwa kile ambacho wanataka ifanye kwenye bodi ya ligi. Bodi ya ligi iwe kama taasisi ambayo ina sura ya kuendesha mpira wa nchi, na ni changamoto kubwa ambayo anayo. CEO aliyepita alikuwa anafanya vizuri, lakini alikuwa anafanya vizuri kama yeye. Lakini taasisi kama taasisi kama bodi ya ligi ina changamoto nyingi.
Yaani natokea jambo anaambia, kwani Wambura hakuwepo?
Yani alionekana CEO kuliko bodi, lakini tuna changamoto kubwa ambayo natazamia Kasongo atakwenda kuifanya ni kwenda kuitengeneza bodi ya ligi kuwa taasisi.
Na
Leo hii hatujui ukitaka ligi daraja la pili SDL ni kitengo gani pale bodi kinasimamia. Unatazamia kuwa kuna kitengo labda cha SDL, kuna kitengo cha FDL,
ambao na kivizia kweli kweli kama Kasongo atanicheki.
kuwe na kitengo cha VPL. Kwa sababu haiwezekani leo hii Joel Balisidia ndo tunamjua ndo mtaalamu wa VPL, FDL ndo huyo huyo tunamtegemea.
SDL ndo
Kwa hiyo kuna changamoto ya kuitengeneza bodi kuwa taasisi. Leo hii pale bodi, mi bodi kwa ninavyoifahamu na nimekuwa karibu pale, kuna CEO, wale league officers sijui wako watatu sijui wanne na mhasibu utamkuta, bas bodi imeisha, lakini ndo inaendesha mpira, inaendesha ligi tatu.
ligi tatu.
Hao wengine wapo hizi nafasi za kuchaguliwa, wapo mwenyekiti na nani, lakini sio watendaji. Hawa ni wanakuja kwenye kikao na nini, lakini kwa wale watendaji bado bodi imekuwa na wepesi.
Sio watendaji wa kila siku
Alizungumza katibu namna ambavyo leo hii taarifa za bodi zinatolewa na msemaji au afisa habari wa TFF.
wa TFF ya
Leo hii nilikuwa namwambia Jesse website ya bodi kwa mara ya mwisho imekuwa updated kwenye news ni mwaka Januari 2018.
Januari 2018.
Lakini kwenye msimu huu ni waliweka tu ile fixture ya mwanzo ya ligi tangu ligi imeanza. Kwa hiyo kuna hizo changamoto za namna ya kwenda lakini uzuri naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo wameshavianza, lakini ni changamoto kubwa kwenda kuifanya bodi iwe taasisi ambayo itakwenda kuendesha sasa mpira. TFF angalau ipunguziwe mzigo, ibaki kwenye mambo ya maendeleo.
timu zake za taifa na ligi za
Na unajua kuna ligi kuu, ligi daraja ya kwanza na la pili ziko bodi ya ligi. TFF ina mashindano yake, kwa hiyo inabidi iachwe at least ipate nguvu, kwa sababu TFF wana RSL, wana ligi ya TFF ya vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 20, chini ya miaka
ishughulike na mambo yake. 7, 20, 15.
Wanawake.
15, wana ligi ya wanawake, wana kombe la shirikisho la Azam Sports. Kwa hiyo unaweza ukaona wana mashindano mengi ya timu zote za taifa.
Wana timu za taifa zote.
Kwa hiyo wana mashindano mengi kuliko bodi. Kwa hiyo unategemea bodi sasa utoe mzigo TFF ikae nao, alafu at least mpira wetu utakuwa unapata mwelekeo mzuri zaidi. Kwa hiyo naamini Kasongo ni mtu mwenye uwezo huo. Amefanya kazi ya NSSF, akatoka akaenda NHC, Kwa hiyo ni na akiperform kwenye managerial level, kwenye level zile za management. Kwa hiyo ni mtu ambaye unaona lakini alikuwa anaendesha DRFA ambayo umeshaielezea, sihitaji kusema. FA nyingine zinatazamia zipate hela kutoka kwenye vilabu, lakini ya DRFA ndio inazipa vilabu.
Yeah.
Yaani chukua. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani ambavyo ni mtu ambaye ana uwezo huo. Kwa hiyo ni namna gani anakwenda kufanya, tumuombee na tumuunge mkono kwenye kile ambacho anakwenda kufanya.
Haya, tumeondoka hapo. Nikwambie tu kuna ligi kule moja Ulaya. Ukifuatilia fuatilia kwenye mitandao utaona kwamba bodi ya ligi ilipishana na chama cha soka, kaambia huu utaratibu unataka kuleta sisi hatuutaki kwenye ligi hii. Premier League moja nzuri tufuatilia na utagundua kwamba wana nguvu kiasi gani hawa mabwana, kwa sababu ligi wanaisimamia wao. Twende kwenye matokeo ya ligi kuu ya ambayo yamepatikana kwenye wiki iliyopita iliyomalizika, ambapo mechi kadhaa zilipigwa, kulikuwa na surprises za hapa na pale. Kidogo kuna wakubwa wengine wameangukia pua na nini. Simba bana wamejikuta wakipigwa na JKT Tanzania, wazee wa makao makuu ya jeshi pale Mgulani wakatembeza kichapo kwa wanyama wakali. Alliance na Mbao dabi ya kanda ziwa wakatoka sare ya 1-1. Prisons akapoteza kwa Mbeya City, Prisons akiwa kwenye uwanja wa nyumbani wa Jamhuri Morogoro, ilikuwa ni dabi ya kwanza ya Mbeya kuchezwa nje ya Mbeya. Kuchezwa mjini Jamhuri Dodoma. Ndanda na Namungo ndugu hawa majirani bila bila. Coastal Union akaendeleza ubabe wake akiwa Mkwakwani, hatujajua kwa amechimbia kitu gani pale, lakini kila anaenda pale anakutana na Zauso. Kagera Sugar na Biashara wakaenda bila bila. Dabi nyingine ilikuwa kanda ziwa pia. Singida hali si nzuri sana, lakini walau wameanza kupata sare, wametoka sare dhidi ya Mwadui. Mtibwa Sugar wakaendelea kuwa surprise wa Tanzania baada ya kupoteza dhidi ya Lipuli, na Azam wakashinda 3-1. Hiyo si habari kubwa sana kwa sababu Azam kumfunga KMC ni linaeleweka tu, labda tu ingekuwa matokeo kinyume chake. Ruvu Shooting akapoteza kwa Yanga. Yanga kashinda, si habari kubwa. Habari kubwa ni kwamba Ruvu Shooting wale, maneno ya nje huko ilionekana wenyewe ndo wameshashinda kabla ya mechi, lakini baadaye kidogo mambo yakapinduka. Lakini tumeshamzoea rafiki yetu mwanataaluma mwenzetu Masau Bwire wa anazungumza sana kabla ya mchezo, lakini nachompendea hata baada ya mchezo ukimfuata kuzungumza huwa anazungumza, tofauti na maafisa habari wengine. Timu ikipoteza ukimfuata kwanza akiona mic tu anakimbia, hataki kuongea na wewe na nini, lakini yeye amekuwa ni mtu ambaye anashirikiana sana na waandishi wa habari. Hapa kubwa ni Simba na JKT. Jesse, kwa namna ambavyo mechi ulitazama vizuri ukaiangalia, si kwamba Simba wana haki ya kushinda mechi zote, lakini wakifungwa lazima tuulizane imekuwaje?
Nadhani ni kuna ile hali ambayo imekuwa inaikuta Simba for the last five mechi kama tano ambao wana concede goli. Ilikuwa inajulikana kwamba itafika kipindi lazima
Wanafunga lakini wanafunga. Sasa wakakutana na mtu kamfunga alafu yeye
ikafika kwamba kakaja kabana, lakini kulikuwa kuna kiwango cha mimi intensity ndio ulikuwa unaona inakuwa ni shida sana for Simba. Kuna kuzembea fulani na nimeona kwenye timu kadhaa tu, sio Simba, lakini this time tu since tumeongelea Simba, unaona ile hali ya kasi, utayari wa kuchukua majukumu, hata kwenye goli ambalo walikuja wakafungwa, everyone kuangeza angekimbia mita kadhaa zaidi, most probably wasingeweza kuconcede hilo goli. Kuna hali fulani ambayo ilishaanza kurudi, na hapo naangalia, imagine that, yani mtu anakuja kupiga cross, the challenge inaenda kufanywa, sio yani mtu hakwenda kwa kasi kiweza kuweza kuizuia mtu wakati anarudishiwa mpira, yeah, ambao it's just kwa umakini kwamba na mtu unamuona anaenda kupokea mpira, an option ya pasi, and then wawa kichwa kinaenda kupigwa, anageuza mwili, umeona?
hakucheza tough beki.
Kama unakutakuja utaangalia the replay,
Amepita katikati ya Kennedy na Wawa.
yeah, katikati one of them, yani ilikuwa ni kwenye ukiwa compact, mmoja ana move, hakikisha unasogea.
Mtu anaenda na
Mtu anakuja mbele yako, go and challenge, ruka for the ball, vitu vidogo vidogo hivyo. Sasa sometimes pia inaweza ikaja ukakuta kwamba confidence sio Simba sasa hivi wanashinda dakika za mwisho, wanapata magoli dakika za mwisho, kwa unajua haijalishi, tutarudisha tu, tutarudisha hata kama wafanyaje, sisi tutarudisha.
tutarudisha tu. Muda unakwenda.
Na sometimes hiyo ndio inakuja inaongeza attitude ya namna ile, ukiacha masuala ya kichuya.
Wawa pale atakuwa kufanya nini kwa namna picha ilivyoganda pale?
No.
Maana Kennedy anaenda mpira, yani ameenda kumsaidia beki mwenzake. Sijajua alikuwa anaenda kwa sababu gani.
Kwa sababu tayari kuna beki anaenda kukaba na kuna mchezaji mwingine anaingia kwenye 18, ila Kennedy ameamua kwenda.
Ambayo no, yani
Wao alitakiwa fanyaje?
gap lilikuwa kubwa kati ya Kennedy na nani Gadiel Michael.
Gadiel.
Gap ni kubwa sana pale. Sasa kawaida ukiangalia kwenye ligi za wenzetu huko unakuta gap likiwa kubwa ili center back asiondoke beki wa kati, midfield namba 6 anashuka kwenda kukava lile eneo.
Itakuwa shuke ambaye ni bwana anatembea nyuma hapa
Alafu winga wa upande wa kulia anaingia ndani kidogo. Yani kila mmoja anasogea kwenda kukava ili eneo pale katikati kusiwe wazi sana.
kukava sehemu ya namba 6, ana squeeze yani.
Everyone moves a step mbele. Sasa Kennedy akaamua kwenda kukava hiyo eneo kwa sababu hakuna mtu ameenda kukava that eneo. Na mwishoni cross, so utabidi msifie mpiga cross obviously kwamba alipima, Kennedy anaruka mpira unampita.
Yeah, alipima urefu.
But then wow, go and attack the ball. Yani kuna ile kwamba kimpira
Angalau wao angekimbilia kwenda kucheza mpira, pengine kungekuwa na purukushani.
angeweza kublock sababu there's alivyogeuza mwili ndio mpira umemgonga umegeukia umeingia kwenye goli. Unajua body positioning ingekuwa sawa, just that one step. Umeona amegeuka kabisa. Na asingegeuka mpira ungemgonga ungetoka, ungeenda nje mpira wako.
Ungeenda nje.
Angefanya tu hicho, just koma move kidogo, wasingefunga that goal. Alafu lakini ile issue ya intensity ndio ulikuwa unaona kwamba nani JKT walikuwa nayo, walikuwa na move na mpira haraka, na kitu umeona Simba wakipiga mipira mirefu pembeni ya fullbacks, watu wanajaribu kuweza kuattack, unaona ni shida. Na hata midfield kuna muda pembeni ya wale wa midfield wakabaji ambao ni tatizo sugu kwa team, sio sasa Simba peke yake. Utakuja utaangalia hata kwenye mechi hizo nyingine za kina Azam na nani, ni tatizo pembeni humu. Wingers wasiporudi kujaribu kucover ile eneo, ni rahisi sana kwa watu kucheza pembeni ya namba 6 na namba 8, pokea mpira then wana attack the defense, kwa sababu pia mabeki hawapendi kutokezea sana. Umeona, hawataki kuvutika. Kwa hiyo asipovutika mtu anapokea mpira pembeni ya namba 6 akiwa huru, ukiacha tu pia space in behind. Kwa hiyo kuna matatizo kadha kadha ambayo unaona kama watu wangeweza kujituma, na unahisi labda hiyo sasa Van der Broek kwamba kama kuna muda labda maneno alikuwa anawaambia wachezaji wa Simba labda sasa hivi atakuwa na uzito kwamba bwana hatuchezi, sababu several times ulikuwa unamsikia hatuchezi vizuri, anasema hatuchezi vizuri, hatuchezi vizuri.
Kauli ilikuwa inasikika hewani.
Kwa hiyo labda sasa atawaambia mmeona, mkiongeza effort, jitihada kwa kiwango labda hata yani meet kiwango cha mpinzani tunayecheza naye, kwa ubora tulionao mchezaji mmoja mmoja, lazima tutashinda. Lakini mkichukulia kwamba tujitume nusu alafu tunafikiri ubora wetu utatufikisha, utatupa matokeo, ndo kama hivi mnakwama. Kwa hiyo mimi nadhania hizo simple mistakes ambazo nyingi zitatatulika kama mtu akiweka tu jitihada zaidi, just a little bit more, kila mmoja wanaita solidarity. Solidarity sasa tunasema ile kwamba fanya kazi kwa ajili ya mwenzako, kila mmoja afanye kwa ajili ya mwenzake. Mpira unahama, tusogee pamoja. Na something, kuna muda Simba walikuwa very good, walikuwa wameconcede magoli machache kuliko timu nyingine. Simba walikuwa na move wote. Ulikuwa unaona Simba iko very compact, wanahama upande mmoja vizuri. Hadi tulikuwa tunakumbuka tunafanya analysis ya Simba na Yanga, ilikuwa kwamba unasema Simba wanahama upande mmoja, wanacho upande mwingine wazi, lakini kwamba walikuwa wakienda sehemu yenye mpira wanapeleka wengi.
Wana win.
Kwa hiyo na wewe sasa paka upate fursa ya kuweza kutoka hapo uhamishe ni shida. Lakini wameacha kufanya hivyo. Kwa hiyo unakuta mtu kuna kutawanyika. Unatawanyika, unaacha maeneo wazi.
Na Jesse, Simba imefungwa aina tofauti tofauti za magoli.
Magoli.
Yaani sio kwamba tu utasema mtu ameistadi akaja kuifunga, lakini angalia goli ambalo walilofungwa ili na JKT. Ni cross, mpira wa juu. Walinzi wawili wote wameshindwa kwenda kucheza kwa sababu Kennedy alivutika, wao hakuonyesha juhudi za kwenda kuucheza.
Na
Angalia goli ambalo walifungwa na Polisi. Pasi ya kupenyeza, akakimbia 6-2 Stabilo katikati ya walinzi wawili, akaenda akafunga.
goli la chini
Angalia goli ambalo wamefungwa na Namungo. Mimi mechi ambayo ilianza kunionyesha kwamba Simba itapoteza mchezo ni Namungo, kwa sababu Simba inaongoza, Namungo wanarudisha goli, mpira sio wa juu. Wanatokea upande wa kushoto, inapigwa cross, Blaze anafunga. Simba wanaongeza goli, Namungo wanarudisha. Namungo timu ambayo imepanda ligi kuu kwa mara ya kwanza, Simba yuko nyumbani kwenye uwanja wa Taifa, inasawazisha mara mbili kwa Simba.
kwa shuti la nje ya 18.
Inamaanisha Simba inatamanisha kufunga. Yaani pamoja na kujifunza kuifunga, yani pamoja na kusoma mbinu, lakini namna Simba inavyocheza inatamanisha.
Formation.
Yaani eneo lake la ulinzi linaruhusu Sio tu aina moja ya magoli. Tazama Mwadui waliwafunga kwenye counter attack. Kwa sababu wamekwenda kufunga, wako wachezaji wawili tu. Alikuwa na mpira na mmoja alikuwa kwenye box. Wameenda kufunga goli. Lakini tazama Kikoti anawafunga kutokea mbali, bao la umbali mrefu mechi na Namungo. Kwa hiyo timu yao inatamanisha kwenye kufunga. Na mechi kwa mfano mechi ya angalia mechi na Polisi, kama sio kiwango bora cha Beno na wakati mwingine pia kukosa utulivu kidogo kwa Sabiro, walikuwa wanaruhusu goli hata tatu.
Yaani aina yoyote mnataka kufunga Simba mtaenda.
Lakini unaona bado improvement imekuwa ni ndogo na imeenda sasa ikawa Simba, yani wao mfano wametanguliwa mechi mbili mfululizo, yani Simba yuko nyumbani anatanguliwa kufungwa. Hiyo sio karakta ya bingwa. Yani bingwa huwezi ukawa wewe bingwa mechi unaenda hiyo unatanguliwa kufunga, unaenda hii, na ndio Jesse amekisema inafika mahali utashindwa kufunga, kwa hiyo utapoteza. Na ndio ndicho ya wewe unafungwa kwanza alafu ndio unaanza kuja kurudi kutoka nyuma.
Kwa sababu wewe unafungwa.
Na mbaya zaidi hata hizo mechi ambazo anarudi kutoka nyuma, unaona jinsi gani anavyo struggle.
Chaz.
Yaani unajua sawa Gift amezungumzia character ya bingwa, lakini wapo mabingwa. Unaona Liverpool, kuna mechi unaona anatanguliwa na kila mtu anasema Liverpool mechi anaweza akapoteza, lakini unaona ile reaction ya Liverpool hakuruhusu, yani baada ya kufungwa mpinzani anajuta, kwa nini nimetangulia kupata goli?
Baada ya kufungwa.
Yani mpaka anafika hatua pengine hata wachezaji wa timu pinzani anambia bwana, kwa hii pressure ya watu basi tuwaachie tu watufunge. Umeona? Kwa hiyo lakini ukiangalia Simba hata aina ya mabao ambayo labda anashinda katika hizo mechi, unaona ana struggle, yani anashinda sawa, lakini mpaka yeye mwenyewe pamoja na ushindi, yani wachezaji wanatoka wamechoka, yani wao ndo wameshinda, lakini pengine wanatamani mechi iishe tofauti na mpinzani.
Ishi. Chazi, swali lako nilikuwa nataka nikuulize hapa, mbinu ya Van der Broek ya kuweka Kichuya pamoja na Miquissone. Pengine ndio ilifelisha Simba kwenye mechi ile kwa namna ulivyoona, kwa sababu ni wachezaji wote ambao walikuwa hawajacheza mechi yote ya ligi kuu. Alafu wote wawili wakaanza mechi hiyo hiyo moja.
Na kwenye mfumo ambao inabidi sasa ubadilishe mbinu, kwa sababu unatoka kucheza na viungo watano, unatumia mawinga wawili pase.
Ubadilishe mawinga wawili pase ambao wote si wa kuingia katikati.
Yeah.
Chazi.
Kwa performance ya Luis kusema mwalimu alikosea kumwanzisha, mimi binafsi siwezi nikaunga mkono, kwa sababu Luis alijaribu kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanya na mchezaji. Yaani kama ukiangalia ile mechi, yani kwa man of the match kwa Simba, yani ukiondoa matokeo, ni mchezaji ambaye unaona kabisa ni namna gani yani alikuwa anapambana, yani hata movement zake ndani ya uwanja, jinsi wanavyotengeneza mashambulizi na wenzake, anaonekana kabisa ni mchezaji ambaye kama tayari alishakaa na Simba labda tangu misimu miwili, kwa sababu kuna muda anahamishwa kutoka wing anakwenda kucheza nyuma ya mshambuliaji.
Ndio. Alionekana kabisa kwamba hapa mtu yupo. Nyuma mshambuliaji, yes.
Unaona jinsi alivyokuwa ni tishio kwa wachezaji wa JKT, namna alivyokuwa anatengeneza nafasi na mikimbio yake na kina Chama, unaona kama mchezaji ambaye tayari sio mgeni katika timu.
JKT.
Lakini mimi naweza nikasema kama kuna mchezaji ambaye alimwangusha Shiza, yani kwa kiasi kikubwa aliangusha plani ya mwalimu. Kama ni mwalimu alitegemea kushambulia kupitia pembeni, kwa kiasi kikubwa Kichuya performance yake ilionekana yuko down, kwa sababu hata yani utimamu wa mwili kwanza haukuwa vizuri.
Utimamu wa mwili pengine.
Lakini unaona kabisa hata mwenyewe kisaikolojia ni kama mchezaji, yani muonekano wake tu ukimtazama ni kama mchezaji ambaye hakuwa tayari sio tu kucheza ile mechi, bali hata kucheza ni katika kipindi cha hivi karibuni, kwa sababu ukiangalia hata katika bao ambalo JKT wamepata, kama ulimwangalia Shiza Kichuya jinsi alivyokuwa anarudi, yani kama timu haishambuliwi, alikuwa anarudi anatembea, akaenda wale JKT amepasiwa, mchezaji ambaye alipasiwa alikuwa Kichuya anamtazama, lakini uoni kama mtazame Kichuya yule pale amekata mstari wa kati, anasogea taratibu, anatembea, anakimbia kidogo, anataidi, anatembea, anatembea, kasimama, angalia anavuka, yani anamtazama mtu, yani
Upande wake.
Mtu alopasiwa yuko mbele yake.
haoneshi kwamba ni mchezaji ambaye yani hivyo hivyo, unaona anarudi tatu, yule mtu ambaye alikuwa anamkaba mwanzoni yule kule kashamwacha, ndo anaingia kwenye box.
Kama anaenda sokoni.
Kwa hiyo yani kwa wawili hawa naweza nikasema mmoja alirudisha fadhila kwa mwalimu kwa kuaminiwa, lakini mwingine mimi nadhani hakustahili, na pengine labda mwalimu, unajua wakati mwingine shida kubwa ambayo mwalimu anakutana nayo, pamoja labda na pengine labda kama ana udhaifu wa mbinu, lakini mwalimu wa Simba anapata wakati mgumu sana, kwa sababu kipindi hiki ana kundi kubwa la wachezaji ambao wako majeruhi, lakini pia mwenyewe amezungumzia ratiba kufinywa kwamba alicheza mechi 10, yani ndani ya mwezi mmoja timu imecheza.
Kwamba asante ITC imekuja.
Na hata wengine wanacheza hivyo hivyo. Hakuna siku
Hivyo hivyo.
Yani sasa unajua Gift shida kubwa.
Simba amecheza peke yake. Hakuna siku ambayo Simba anacheza peke yake.
Yani unajua Pasco, wakati mwingine lazima tukubali kwamba unajua mwalimu ni mtaalamu.
Akacheza na Simba B.
Anajua kwamba kwa kiwango hiki cha mazoezi fulani ana deserve kucheza au mwalimu, unajua mimi nawapenda sana walimu ambao ni wa kweli. Jibu yani kwa namna ambavyo mwalimu ametupa lile jibu, maana yake ni kwamba aina ya wachezaji ambao Simba wanao sio wachezaji ambao wana energy ya kutosha kuweza kucheza mechi zenye ushindani.
Lakini
Na hii ni shida inakuja kwenye aina ya usajili ambao Simba aliufanya.
Chazi, mi shida yangu inakuja hapo.
Yeah.
Simba hii kwao sio ratiba ngumu kama waliokuwa nayo wakati wanamaliza msimu uliopita.
Sasa ukiangalia
Msimu uliopita.
Simba walikuwa na ratiba mpaka wakawa wanacheza mechi kila baada ya siku moja. Wanacheza mechi na walikuwa wanashinda.
Nilikuwa nao kanda ziwa tulizurura kweli kweli.
Sasa huyu kocha, hebu fikiria sasa angekuwa ni yeye msimu uliopita, sasa angesusa. Angeweza kusema nawaachia ligi yenu. Lakini tuseme ukweli, kuna wakati unafika Jesse ndo unakuja ule mjadala kwamba tumlaumu aliyecheza au aliyempanga akacheza.
yani Pasco
Ukianza hiyo lawama, no, ukianza
Lakini kusema
ukiangalia
hiyo lawama haitafika mwisho chini, sababu utasema aliyempanga, aliyecheza, then utasema aliyemchukua mwalimu.
Jesse, ngoja twende tuhitimishe hii mechi ya Simba kwamba Simba katika mechi 5 ameruhusu magoli 5 na huwa si kawaida.
My point
Hicho kiwango cha Simba kinaridhisha au ndo wanasema mwanzo wa mwisho?
No. Sasa hilo katika swali rahisi kabisa hilo Pasco hilo.
Kwamba ni mwanzo wa mwisho.
Sio mwanzo wa mwisho. Kuridhisha hairidhishi. Yaani wewe hairidhishi kabisa. Hairidhishi. Inaweza ikawa ni mwanzo wa kitu kingine, lakini ndio hicho kuja kusema kwamba kama kuna muda sauti yake inaweza ikaja ikapewa uzito na wachezaji, inaweza ikawa hapa baada ya kufungwa. Unajua unacheza vibaya unashinda, unacheza vibaya unashinda, unaona hamna cha shida, tuko vizuri.
Cha muhimu alama 3.
Yeah.
Kuna kuwaga na hizo kauli.
Unakuja ya ndio inakuja hiyo mantra. Lakini sasa hivi wamefungwa. Inaweza ikawa sasa kitu chochote alichokuwa anawaambia bwana, mmeona tukiendelea hivi tunaweza tukapoteza. Na mbaya tu na hapo mashabiki wa Simba kwenye ile ulivyoona walivyoreact gari linakuja kuwachukua uwanjani pale, hawakumlalamikia tu mwalimu nadhani.
Wali mwalimu na kocha.
Si ndio eh? Ile yani frustration ilikuwa sio kwa mwalimu tu, wanajua wachezaji wanaweza katoa zaidi ya hapo.
Sasa ule mzee alosema asiulizwe jina, yeye kalalamikia wote.
zaidi ya hicho.
Na mbali na kuja kuongezea sasa kwenye issue ya Gift na Charles hapa. Mwalimu kama it's not about wewe ndio una jukumu la kuwafanya wachezaji wawe na energy. Aina ya mazoezi utakayowapa tokea mwanzoni ndio inafanya wachezaji wawe na stamina au la.
Ratiba ndio iko hivyo
Moja. Alafu pili, kama ratiba ni ngumu, fanya mazoezi ambayo yatawapa wachezaji ataharakisha recovery time kirahisi kuliko muda mwingine. Ukisikizaga za wenzetu huko unaambiwa wachezaji waliocheza mechi kama wamecheza mechi jana, wachezaji walioanza huo mchezo au waliocheza labda dakika nyingi nyingi, kesho yake watafanyishwa mazoezi ya recovery tofauti na wale wengine ambao hawajacheza.
huko duniani.
Ehe. Alafu kwa ajili nini? Ili hao these guys warudi kwenye utimamu haraka iwezekanavyo. Those guys wengine ambao hawajapata mzigo mzito manage, watapewa shughuli ambayo inaendana na energy waliotumia. Kwa hiyo there's a way ya kumanage kwenye kipindi cha fixture ikiwa na mechi nyingi. Na hasa kwa sababu kama alivyosema Gift, huchezi peke yako. Watu wengine wote kama wanapata mechi nyingi hivi, huwezi ukaanza kuwa na haki ya kulalamika unless labda ingekuwa kama vile kuwa na viporo vingi sana.
Nasubiri umalize wengine wacheze.
yani sasa Kagome,
Yeah, ambao which is not sawa.
Chazi.
yani Pasco, unajua hoja kama hii inapokuja shida ni moja. Simba wanafanya hizo program, tumeona kuna mechi kabla ya kucheza na Yanga. Walivyomaliza mechi, I think walivyomaliza mechi wakaingia uwanjani wachezaji wale ambao hawajacheza. Hizo program zipo, lakini mwisho wa siku Pasco, mwili wa mwanadamu yani unabakia kuwa mwili wa mwanadamu. Leo hii mtu mwenye miaka 36 au miaka 34 hawezi kuwa sana mtu mwenye miaka 21 au miaka 22. Gift ametolea mfano wa msimu uliopita.
Sasa wewe unaibua tatizo lingine.
Unavyozungumzia msimu uliopita, Simba msimu uliopita,
Basi sio fixture.
Kuna swala la umri.
angalia Simba walikuwa na Kennedy. Simba walikuwa na Tyron. Lakini angalia namna gani leo Tyron na Kennedy wanavyo, yani kuna wakati unaona mipira 1 on 1 jinsi wanavyo struggle.
Sawa sawa.
Lakini basi sio fixture, wana struggle ila sio kwa sababu ya fixture sasa hapo.
Bana, kwa tusubiri kidogo. Kutokana na namna ambavyo mechi zinachezwa hapa, huenda matatizo haya yakapungua kwa sababu timu zote zinacheza au malalamiko yakazidi. Kuna hayo mambo mawili, limoja lazima litokee. Kwamba bana mechi zimekuwa nyingi na nini na zinakuwa nyingi kweli kweli, na niwahakikishie kwa namna katibu alivyoongea mechi zitakuwa nyingi kweli kweli. Yani badala ya kusogezwa mbele kuna nyingine zitarudishwa nyuma. Kwa hiyo ni nyingi kweli kweli.
Ajipange.
Kwa ni namna tu ambavyo mnaweza mkajipanga. Nikutajie tu mechi zinazofuata ambazo ni za kesho siku ya Jumanne, ili uweze kuwa nazo na wewe kabla tujaenda kwenye break. Kuna mechi kati ya Singida United wanacheza na Namungo, Lipuli wanacheza na JKT Tanzania, wakati Mwadui wao wanacheza na Ndanda.
Ruvu Shooting wacheza na Tanzania Prisons, wakati Kagera Sugar wenyewe watacheza na Alliance, Biashara watacheza na Mbao, bado ni huko huko. Azam watacheza na Polisi Tanzania kesho. Mimi pia nitakuwepo uwanjani, sitegemei wewe mkazi wa Dar es Salaam ukose, twende tukawacheki na jamaa wa Azam ambao huenda akawa mazuri zaidi. Mtibwa Sugar sijasema kwa nani. Mtibwa Sugar wanacheza na Simba, lakini vile vile Yanga watacheza na Mbeya City saa 1 usiku, mechi pekee ambayo itachezwa usiku, na KMC watacheza na Coastal Union, lakini hawa hawachezi Jumanne, hawa wanacheza Jumatano.
Wanacheza Jumatano.
KMC watacheza Jumatano kwa sababu za kiuwanja, ila kama wangekuwa wameshamaliza ule uwanja wa pale Mwenge wangecheza kesho. Sasa wanaposogezwa mbele wajue ile mechi ya mbele haipelekwi juu, itakaa pale pale, ndio ule mbanano wa ratiba. Lakini twende kwenye mapumziko, afu tukirejea hapa tutazungumza mawili matatu kufunga ligi kuu, alafu twende kwenye ligi daraja la kwanza. Haya, tumerejea sasa hapa tuhitimishe kidogo ligi kuu. Hapa kuna kakiporo tulikuwa tumekaacha. Unajua Dar es Salaam na Tanzania na Afrika Mashariki, ukisema tu Simba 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 alafu hujazungumza Yanga kidogo, maisha yanakuwa magumu ukirudi mtaani. Bana tuwazungumzie na Yanga kidogo. Inaonekana Molinga bana, huenda magoli yale 15 yakafika kwenye mfumo wa mwalimu, anaonekana ameanza kufiti na mwalimu ameanza kumwamini. Kwa namna ulivyomuona Molinga kwenye michezo hii miwili mitatu, Jesse, unaona kwamba mwalimu ameshapata mtu wa kuanza pale mbele?
The only thing unaweza ukasema haswa ni this time I manage kupunguza at least kwenye magoli anayofunga, unamwona ni anakuwa central, si ndio eh?
Ameacha kutoka toka pembeni.
Yeah. Akikaa pale service ikifika, hasa watu wapiga cross, unamwona ana manage kufunga, wakiondoa sababu yeye kwenda kuzurula zurula huku kwingine kote, ambapo mara ya kwanza kulikuwa kuna maana, kwa sababu ulikuwa unaona kupata support mbele ilikuwa ni shida. Sasa hivi
Niyonzima anawapelekea mambo.
Niyonzima, alafu ni Nchimbi tena ndo amempa
Balama
Ditram Nchimbi.
Ditram tena ndo amempa assist nyingine, ukiacha ambapo mechi ya katikati hapo alifunga tu na kina nani Bernard Morrison, lakini Ditram kucheza huku pembeni ambao kwa kiwango fulani unamuonea huruma Ditram anasaidia team, lakini kucheza huku kunamfanya Molinga anakaa central, anapata na uwezo wa kuweza kuchangia, na ni magoli ambao kwa namna moja rahisi unaweza kusema ni rahisi tap-ins zile ambao ni one touch finishes. Kwa hiyo that utasema labda utamsifia Mwalimu Luke labda kuja kumwambia punguza huku na kumwekea sababu sasa kwa nini asitoke. Ditram ambaye kimbia kwenye wings, bwana we, kazi yako ni baki katikati, Morrison fika pembeni, then all of a sudden unamwona ni Molinga ambaye anaweza akawa anatoa mchango zaidi hasa kwenye kupata magoli kuliko akiwa anazunguka zunguka huku akitoka chini kujaribu kulink mashambulizi.
na Charles, David Molinga anakwenda kuwa Salim Aiyee mpya, kwa sababu Salim Aiyee akiwa Mwadui alifunga magoli mengi sana kwa sababu Nchimbi alikuwa anampasia. Kwenye magoli 16 aliofunga 15 assist ni za Nchimbi.
9.
Tisa ni za Nchimbi. Unamwona Molinga kuwa Salim Aiyee mpya, maana Ditram yuko pale na assist naona kama ndo amezianza hivi.
Yaani unajua hiyo ilikuwa ni Mwadui. Unajua unaizungumzia Mwadui na Yanga. Ukiangalia option ambayo Mwadui walikuwa nayo ilikuwa hakuna ulazima, yani hakuwa na namna ambayo Nchimbi wangeweza labda kukosa muda wa kucheza katika kikosi cha Mwadui, lakini unaizungumzia Yanga ambayo ina kundi kubwa la wachezaji wa daraja la juu, si tu Nchimbi, na wakati mwingine ni timu ambayo mwalimu hategemei plani moja ndani ya uwanja, umeona. Kwa hiyo inawezekana kwa hiki ambacho Nchimbi anakifanya ikamshawishi mwalimu moja kwa moja kwa kuamini kwamba kama sasa anataka kutengeneza combination ya Nchimbi na Molinga, akampa nafasi Nchimbi, na kama atakifanya hicho bado namuona Molinga atakuwa na nafasi kubwa ya kung'aa.
Na Molinga.
Lakini ikiwa kutokana na option ambazo alizonazo, kwa sababu na plani ambazo anakwenda kulingana na ubora wa timu husika, inawezekana bado ikawa ni ngumu tena kwake Molinga kunufaika na uwepo wa Nchimbi, kwa sababu unajaribu kuona kwamba Yanga ina wachezaji zaidi ya watatu ambao wanaweza wakacheza vizuri pembeni, au labda katika namna ambavyo mwalimu atahitaji mtu kama Haruna mwenyewe pamoja na kucheza katika midfield anaweza kucheza pembeni, mtu kama Morrison tumeona ubora wake.
Na anaweza kucheza pembeni.
Kwa hiyo Ngasa bado kuna Papi Sibomana.
Ngasa wanarudi.
Kwa hiyo nadhani kung'aa au kutong'aa kwa Molinga kutokana na huduma anayopata kutoka kwa Nchimbi itategemea zaidi mahitaji ya mwalimu kwa mchezo husika na kwa namna ambavyo yeye anaamini Aina ya mpinzani ambaye anakwenda kukutana naye.
Na Pasco, mimi sijapenda kitu kimoja kwa Molinga. Ditram anamwasisti kwenye mechi ya pili. Lakini angalia reaction ya Molinga baada ya kufunga. Kakimbia zake pembeni, kawaambia mashabiki kwa kelele sizisikii. Yaani kama Ditram hajafanya chochote, yani yeye kafanya kazi kubwa, lakini mwenzie kakimbia, kamwangalia, kamtengenezea cross, akuonyesha appreciation yoyote, yani akuonyesha kukubaliana na kile ambacho alikifanya Ditram.
Kama vile kafanya kazi kubwa.
Kwa hiyo yeah.
Gift hapo hapo kwanza. Molinga na goli 7. Lakini kama mashabiki wa Yanga bado bado hivi
Ndo kama hivyo. Achezi kwa, yani aonyeshi kucheza kwa ajili ya timu.
hamuelewi muelewi.
Lakini ukiachana na hizi goli ambazo anafunga, foul na tap in, hana vitu vya ziada. Yani hana manjonjo, unaweza ukasema hana manjonjo. Yani zaidi ya kufunga, ndio maana ana goli 7 lakini hana assist hata moja.
Anakutana nazo tu kama ipe.
Kwa sababu hakuna kitu kingine chochote anaweza kufanya zaidi ya kufunga. Sasa timu kama imeshikwa, wewe unaweza kutoa nini cha zaidi?
Ndio basi.
At least Ditram unamuona hata kama hajafunga anafungua, anatengeneza nafasi, anatengeneza space, watu wengine wanaweza wakafunga, lakini zaidi ya kufunga haonekani kuwa na kitu kingine.
Hata kuongeza ana shughuli
Kwa hiyo kwa type yake ya kucheza alitakiwa kuwa backup striker, yani ni mfungaji wa pili. Yani kama ile Yanga unakumbuka alikuwa Tambwe na Ngoma, lakini Ngoma ndo alikuwa gumzo.
Tambwe na Ngoma, yes.
Tambwe ndo anafunga ndo kinara, lakini Ngoma alikuwa gumzo kwa sababu Ngoma anafungua pembeni, anatengeneza na anaenda anafunga.
The only thing naweza kusema kwa nini mashabiki wa Yanga wanaweza wasiridhike.
Yes, kumalizia hapo.
Ukiangalia mchezo kuna mara kadhaa Molinga amefanya maamuzi ambayo ni wrong decisions, eh? Mtu anafungua, hatoi pasi, anakaa na mpira zaidi, anakuja ananyang'anywa. Umenielewa? Hizo those things ndio vinakuja vinaleta frustration, na kama akivipunguza Molinga then I think so atakuwa ni mmoja wa watu ambao mashabiki watampenda, hawatakuwa na haja ya kumtetea. Unajua kuna tofautisha kwamba bana wewe unafanya vizuri and then kuna mchezaji ambao mashabiki wanajua ukiraise point tu wameshajitengeneza point tano za kujaribu kukukinga, kupangua pangua lawama zote unaweza kuja nazo, na hasa ni maamuzi tu anayochukua sometimes. Ndio hiyo unaweza ukahisi kuna muda ni hivi anataka kujichezea mwenyewe, trying kuonyesha sana, labda amesikia maneno ambayo hiyo inamjaribu kumfanya kwamba afanye vitu vingi uwanjani ambavyo kuna muda mwingine sio necessary.
Kwa anakuwa mbinafsi sasa. Okay.
Chukulia mfano wa Makambo. Makambo na Molinga, aina ya uchezaji unaweza kuona kama kidogo haitofautiani kwenye vichwa wazuri, lakini unaona Makambo alikuwa anakubalika sana kwa sababu alikuwa ana ofa zaidi ya hiko, lakini alikuwa pia anaonekana muda wote anacheza kwa ajili ya timu.
Na vitu vingine. Sasa ndugu zangu, tusimalize muda wa ligi daraja la kwanza. Twende kwenye ligi daraja la kwanza ili twende tukapate uhondo huko nako bana. Bana, timu ya Ihefu kutoka wilayani Mbarali mkoani Mbeya ambayo ina uwanja wake mzuri kabisa unafaa kucheza hata ligi kuu, na majuzi kati wamefunga na taa. Walisafiri bana kwenda kucheza na Njombe Mji kwenye uwanja wa Sabasaba kule. Mchezo ukachezwa dakika 45 akapoteza goli 1-0, ukarudiwa tena kesho yake asubuhi dakika 45 zilizosalia, msimamo ukabaki vile vile. Wameanza kupotea ghafla na kuwaacha Dodoma wakianza kuchanja mbuga, na kidogo wameanza kutetereka kutokana na kupoteza mechi mbili hapa katikati, kutoka sare na kupoteza kwenye uwanja wa Sabasaba. Mwenzetu Emmanuel Kalemba kutoka kule Njombe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mji na wageni wao timu ya Ihefu FC kutoka Mbarali Mbeya waliokutana katika timu ya kundi A katika mchezo wa ligi daraja la kwanza, wameelezea shauku yao ya kucheza ligi kuu Tanzania bara.
Sisi tunataka kushiriki ligi daraja, tuko ligi daraja la kwanza, lakini vile vile tuna chachu ya kwenda ligi kucheza ligi kuu.
Yaani tumetoka daraja la pili, tulikuwa na malengo tunatafuta ligi kuu na lazima tufike. Tunafika. Tumesajili vizuri, tuna management nzuri, timu inaishi vizuri, tuna mikakati ya kushinda, tuna mikakati ya kufika mbele. Na tutanii. Kule wajiandae. Wajiandae. Kama ingiwa wanaambiwa wape salamu zao, basi na sisi wape salamu zao. Wape salamu zao. Tunakuja na tumewekeza. Hii timu tumeiona, hata basi letu la milioni 350, timu ligi kuu tuko timu mbili au tatu na sisi tutakuwa wanne kwa investment.
Nao Njombe Mji ulioshuka daraja msimu uliopita wanaeleza namna wanavyotamani kurejea kucheza ligi kuu kwa kukumbuka baadhi ya fursa ambazo walishaanza kuzifurahia.
Tumefanyia kazi sehemu zote, sehemu za makocha, sehemu za wachezaji, tumesajili vizuri. Kwa hiyo unajua tuna uhakika tutapanda ligi vizuri kabisa.
Tuna shauku ya timu kwamba inatakiwa irudi ligi kuu. Wito wangu ni kwamba shida kubwa tulionayo wana Njombe, hatuna mshikamano.
Tungekuwa na mshikamano kwanza, hata timu isingeshuka daraja, na kama tutakuwa na mshikamano, tuna uwezo wa kuisaidia timu ikarudi ligi kuu.
Mchezo uliopigwa kwa siku mbili katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe baada ya siku ya kwanza kuahirishwa kutokana na uwanja kujaa maji ya mvua na mchezo huo kurudiwa mapema siku ya pili na kumalizika kwa Njombe Mji kujizolea pointi 3 baada ya kuifunga Ihefu goli 1-0, goli lililofungwa katika dakika 19 na mchezaji Shafi Barika. Walimu wamezungumza na kipindi hiki huku lawama kwa waamuzi zikiendelea kuwa sehemu ya mjadala.
Ligi ya kwanza ina ushindani na hasa katika kundi letu. Ukiangalia timu tunazofukuzana nazo au tunazokwenda zinazowania kupanda zipo nyingi. Kwa ushindani lazima uwepo mkubwa. Kila timu inataka kupata matokeo ili kutoka kwenye eneo moja kwenda sehemu nyingine.
Kama ambavyo unaona sasa hivi hata kwenye ligi kuu kuna utata utata sana kwenye masuala ya uamuzi, na kwangu mimi naichukulia kama ni changamoto kwa sababu ninavyoona ni waamuzi wengi wapya. Kwa hiyo wanahitaji muda ili waweze kukomaa, kutafsiri vizuri zile sheria 17 za mchezo, ingawa huku kwenye ligi daraja la kwanza kuna waamuzi ambao huwa wanafanya makusudi. Wanafanya makusudi kubatilisha matokeo, wanaingia viwanjani na matokeo yao. Kwa hiyo kwa kiasi fulani inakuwa kama tayari wao wanataka mtu fulani aweze kupata matokeo mazuri kwa ajili ya kusonga mbele. Zile timu ambazo zinafanya jitihada za kutosha kwa rasilimali finyu ambazo wanazo, kwa wachezaji ambao wanataka na wenyewe kupata nafasi kuonyesha uwezo wao katika nchi hii, zinakuwa zinafishwa hizo jitihada. Kwa hiyo labda ingekuwa nitoe wito kwa TFF kuwaangalia kwa jicho la pili kwa dhamira ya kuwakuza, kwa maana ya semina mbalimbali na mafunzo kama ambavyo wanafanya kwa makocha, ili hivi vitu viwe vinakuwa kwa pamoja.
Mchezo ujao Njombe Mji anatarajia kucheza na timu ya Boma FC kutoka Kyela mkoani Mbeya. Emmanuel Kalemba, Azam Sports, Njombe.
Asante sana Emmanuel Kalemba. Moja ya vitu ambavyo unatakiwa kujiuliza, inakuwaje mtu aliyoshinda yeye ndo anakuwa analalamikia kwamba au anakuwa na wasiwasi na waamuzi? Hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo unatakiwa ujiulize sana. Lakini hii ndio ligi daraja la kwanza, mtu kashinda lakini bado anasema waamuzi kwa kweli mambo hayajawa sawa sawa. Alomaliza hapo ni kocha wa Njombe Mji Ken Mkapa, wengi tunamfahamu, kapteni wa zamani wa Yanga, pia timu ya taifa, akicheza beki wa kushoto. Anakuambia mara hii nitashangiliwa mimi. Sijui kama unafahamu hicho kisa, nitakwambia siku nyingine. Kabla tujarudi kuja kuzungumzia mechi hiyo, mechi nyingine ni kwamba ilikuwa ni ya kulipa kisasi. Kama unakumbuka msimu uliopita kwenye uwanja wa Jamhuri pale mjini Dodoma, wakiwa nyumbani Dodoma walifunga goli 3-0 na timu ya Boma ambayo wenyewe jukwani alikuwa mbunge wao pale ambaye pia ni waziri Mheshimiwa Mwakyembe. Sasa bwana, na wenyewe yamewakuta yale yale, wamechezea 3-0. Allen Silveri kutoka Dodoma na taarifa.
Cha msingi nashukuru vijana wangu wameweza kushinda kwa goli 3-0. Ni ushindi ambao ni mzuri na tunaendelea kukaa kileleni. Kikubwa moja ya game strategy tulitaka tuweze kuicontrol game na kuweza kutengeneza nafasi na kuzitumia, na ndicho kilichofanyika. Tunashukuru wameweza kutekeleza majukumu hayo, lakini nashukuru kitu kikubwa vijana wangu wamefanya kazi na timu ya Boma sio mbaya, ni nzuri, ni basi tu sisi tumezitumia nafasi.
Na mechi imeisha, ni wapongeze vijana wangu wameweza kupambana kadri niwezavyo. Lakini niseme kabisa kwamba sijacheza na Dodoma, nimecheza na marefari. Referees ndio waliokuja kuharibu mechi. Tulikuwa tumejipanga kuja kucheza vizuri, lakini unaona kabisa goli la kwanza anapuliza filimbi, wachezaji wanaacha mpira, wanajua refa akapuliza filimbi. Mwisho wa siku anaacha mtu anaenda anafunga goli. Kiasi kwamba ni vitu ambavyo kwenye mpira vipo, lakini yote kwa yote vijana wameweza kupambana kwa muda ambao wameweza kupambana, na tuwapongeze Dodoma kwa kitu walichokifanya. Mwisho wa siku huu ni mpira, mechi imeisha na mimi najipanga na program kwa ajili ya mechi nyingine inayokuja.
Haya, Muibu Kano, kocha huyu wa timu ya Boma, anasema yeye hakucheza na Dodoma, alicheza na waamuzi. Kwa hiyo mwisho wa siku waamuzi 3 yeye 0. Kwa tafsiri yake yeye, kwa namna ambavyo ameiongea. Tunajumlisha yote, tutakuja kuweka, ndio maana huwa na noti hapa pembeni, maana hii ligi inanihusu kwa kiwango kikubwa tu. Bana, Mawenzi Market wakiwa kwenye uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro, mwishoni kabisa zimebakia kama dakika 2 hivi, Mashujaa kama kawaida yao wakachomoa 1-1 sare pale. Robert Mayungu alikuwepo pale uwanjani.
Mechi ya leo imekwenda vizuri kwa sababu tumeanza kucheza vizuri kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika 45 ya kipindi cha pili, timu tume maintain game, wametufunga tukasawazisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba mpira umechezwa vizuri, isipokuwa Kuna rapsha ambazo zimejitokeza ambazo ni sio za msingi sana kwenye mpira. Mimi nataka niseme kwamba sitaki kumhukumu sana refari kwa sababu refari ni binadamu, kuna wakati anakosea na kuna wakati anafanya sahihi. Tunashukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama.
Awali yote kwa nashukuru Mwenyezi Mungu mchezo umeisha salama, lakini nadhani hili janga la nchi yetu Tanzania sasa hivi kwa upande wa waamuzi. Yaani maamuzi ambayo yanafanyika kweli hayakuwa fair katika hali ambayo ingeweza kusababisha matatizo uwanjani kama mlivyoshuhudia. Mwamuzi alishindwa kumudu mchezo.
Mechi ya leo imekwenda vizuri kwa sababu tumeanza kucheza vizuri kuanzia dakika ya mwanzo mpaka dakika 45 ya kipindi cha pili, timu tume maintain game, wametufunga tukasawazisha. Kwa hiyo mimi ninachotaka niseme ni kwamba mpira umechezwa vizuri, isipokuwa kuna rapsha ambazo zimejitokeza ambazo ni sio za msingi sana kwenye mpira. Mimi nataka niseme kwamba sitaki kumhukumu sana refari kwa sababu refari ni binadamu, kuna wakati anakosea na kuna wakati anafanya sahihi. Tunashukuru tu Mwenyezi Mungu kwamba mpira umeisha salama.
Awali yote kwa nashukuru Mwenyezi Mungu.
Makocha wote wanaonekana kulalamikia mwamuzi, yani aliyeko nyumbani analalamika, mgeni naye analalamika vile vile. Naandika pembeni, tutajadili baadaye hilo kwamba kila mwamuzi alilalamika, wote wawili. Bana, hapa kuna mchezo ulifanyika huko kundi B na wote hao wawili kwenye ligi iliyoisha, ligi daraja la kwanza, kila mmoja alicheza playoff, mchezo wa kuwania kufuzu kwenda ligi kuu. Pamba walicheza na Kagera, Geita wakacheza na Mwadui. Sasa ligi ya msimu huu wamekutana wenyewe kwa wenyewe, uwanja wa Nyankumbu Girls Secondary School pale, bwana Pamba akachezea 3-0 na kujikuta yeye ndo anaburuza mkia. Timu ya Pamba ya Mwanza inaburuza mkia ikiwa imebakiza michezo 8 tu. Mwenzetu Esther Sumira alikuwepo hapo uwanjani na hii hapa ni taarifa yake.
Ni mechi ya tatu.
Mara baada ya mchezo huo kumalizika, Azam Sports ikazungumza na kocha wa timu ya Pamba FC Salvatore Edward, akabainisha sababu za timu yake kufanya vibaya katika mchezo huo.
Game imesha salama. Nimesikitika kwamba ukizingatia ilikuwa game muhimu ya kushinda, lakini mbali lote tumepoteza. Basi kitu kingine tunajipanga katika mchezo unaokuja. Nafahamu kwamba mazingira sio salama, kwa hiyo tutafanya juu chini kama tuko katika mazingira yalikuwa salama, kwa sababu ligi bado haijaisha. Bado game bado zipo nyingi. Nikisema nizungumzie kuhusu waamuzi, matokeo hayawezi kubadilika, tabaki vivyo, lakini kitu kimoja kwamba wajirekebishe. Ndio kitu kubwa, wajirekebishe. Japokuwa tunasema kwamba hamna mwanadamu aliyekamilika, kila mwanadamu ana mapungufu yake, lakini yasizidi kupita kiasi. Kitu kikubwa ninachoweza kusema kwamba timu yangu haikuwa makini. Ndio kitu kikubwa ambacho tunasema kwamba nini tumepoteza. Lakini kama ingekuwa makini na sisi tungepata matokeo mazuri. Makosa timu yangu alifanya, timu ya Geita amepata kuwatumia.
Kwa upande wake, kocha msaidizi wa timu ya Geita Gold FC ameeleza furaha ya ushindi huo huku akiainisha mipango ya timu hiyo katika kufanya vyema kwa mechi zijazo.
Sisi tunawaahidi watu wa Geita kwamba timu yao inacheza ligi kuu ya Vodacom msimu unayekuja. Kikubwa tu waisapoti kama jinsi ambavyo tumeona. Lakini la pili, tunaomba tunawataka players waendelee kusikiliza nini ambacho tunakifanya kwenye mazoezi ili waweze kukitumia kwenye mchezo na kuonyesha ya kwamba timu inapanda. Tuombe heri mchezo na Gwambina ule unayefuatia. Kama tuna win hizo points basi tunapandisha timu. Kwa hiyo tupate sapoti kubwa kwa wadau wa mpira wa Geita tuweze kufanya kitu kizuri. Gwambina ni wazuri, sio wabaya, lakini kipo kitu sisi tutakifanya ili kuweza kumzidi Gwambina nyumbani kwake, kwa sababu tumeona jinsi wanavyocheza. Kwa hiyo tutafanya kitu fulani kwenye matayarisho ya kuelekea Gwambina.
Mimi naipongeza timu yangu ya Geita Gold, tuendelee kujipanga kwa ajili ya mechi zinazokuja. Tunahakikisha kila mtu anayekuja hapa atoki kwa haki, sio kwa kunyonga. Sisi timu yetu iko vizuri, tunaamini hata Gwambina tumeona jana hapa ni wabovu tu. Tunaenda kule Jumamosi, tunaamini tunaenda kuchukua matokeo kule. Sisi kama mashabiki wa Geita Gold hamasa, tuko vizuri, tuna kosta zetu mbili hapa kwa mpaka na sasa tumeshapata pesa kwa mkuu wa mkoa, tuna milioni 1 ya usafiri, tuko vizuri, tunaondoka vizuri, tuko safi.
Magoli ya Geita Gold.
Ni kuhusiana na mchezo kati ya Geita dhidi ya Pamba. Kuna mambo makubwa mawili nimeyasikia kwenye taarifa hii ya mwisho. Tuanze na hii ya mwisho kwa sababu ndo imetoka sasa hivi. Tukianza na kocha alomalizia msaidizi. Unajua hii nafasi kocha msaidizi alozungumza ilikuwa nafasi ya Salvatore Edward. Akapata nafasi Pamba, ndo huyu bwana akapata. Huyu bwana amepata nafasi mechi yake ya kwanza kuisimamia, anakwambia Gwambina ni wazuri, lakini kipo kitu watafanya, kuna kitu fulani hivi watakifanya alafu watashinda. Chaz, maana wewe ndo tuko wote sana huko.
Yaani sijui kama unajua Mi wasiwasi wangu ni mmoja, mwalimu hajazungumzia, yani sijajua mwalimu anazungumzia hicho kitu kwa maana ya kiufundi au kwa vipi, kwa sababu
Na mwalimu itakuwa kiufundi. Sema ufundi wa ndani au wa nje ya uwanja.
Ndio tatizo haijajulikana. Ila ni ufundi. Kipo kitu.
unajua kwanza tunafahamu ligi daraja la kwanza ilivyo, na Gwambina ni moja ya timu ambazo zimekuwa na matokeo mazuri sana pindi zinapocheza uwanja wa nyumbani, lakini mbali na matokeo mazuri wana kikosi chao, yani lazima tuwe wa kweli, yani tukubaliane na uhalisia kwamba ni timu ambayo ilifanya uwekezaji mzuri wa wachezaji ambao wana uzoefu na wana ubora wa hali ya juu.
Na
Na ukiangalia kitu ambacho kinawabeba zaidi Gwambina ni safu yao ya ushambuliaji. Sasa inawezekana mwalimu labda ameandaa mpango wa kwenda kuidhibiti safu ya ushambuliaji ya Gwambina. Labda pengine ndio hiyo, lakini kama
si ugeni wake wa kuwa mwalimu, maana kauli anazotoa si za mwalimu. Kwa mimi, kwa maoni yangu naona kusema kipo kitu. Yani the way anapotamka hicho kitu haionekani kama ni mbinu za uwanjani.
Anatengeneza utata.
Anatutengenezea utata.
sasa unajua hiyo mwisho wa siku inabakia kwa asili yake. Na ndio maana mimi nasema kwamba kwa sababu ni mwalimu yani kiufundi tu labda pengine amegundua weakness ya Gwambina iko wapi na labda watajitengeneza vipi kuweza kuwadhibiti Gwambina.
Na uzuri aliwaona, alicheza na Gipco hapo nadhani aliwaona siku moja kabla ya mchezo wao.
Akasema nimeona ni wazuri.
Kwa hiyo hicho kitu inawezekana alikiona. Hicho kitu inawezekana alikiona hapo kwenye huo mchezo. Kwa hiyo tumwachie hicho kitu chake.
Bana, Pamba wanapoteana. Pamba mpaka sasa hivi kwenye grupu B wenyewe ndo wanaburuza mkia kutoka kucheza playoff mpaka kuburuza mkia kwenye kundi ambalo FC wanashika nafasi ya tatu. Si wadharau FC, lakini kutokana na maisha ya FC na Pamba kidogo tegemea pengine Pamba ndo angekuwa watatu, FC wanapambana pambana nafasi za chini.
Kwanza Pamba pamoja na kwenda playoff walianza kufanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Kocha alifika naye playoff wakaachana naye. Wakarudi na Muibu ambaye alikuwa ni technical director.
Mwibukana.
Akaenda hakufanya vibaya, huwezi kumcomment. Kwa nje ya uwanja na mambo yake mengine wanajua, lakini ndani ya uwanja walipoteza nadhani mechi moja sare na wakawa wameshinda mbili, wakamtoa.
Mechi moja mpaka anaondoka.
Akaja Minziro, ni professor FDA. Lakini mambo yakagoma kwa sababu alipokuja ni kama alikuja akakuta nyumba imejengwa, alafu akamwambia sasa hapana, hii nyumba tuivunje tuianze upya, kwa sababu anambia hii timu ilikuwa ipo ipo tu, fitness hakuna chochote.
Imebomoka msingi. Na alilalamika sana Morogoro siku ile.
Yeah, lakini naye akaenda hakuna, akashindwa kuisogeza timu.
Kuisogeza kidogo.
Kwa hiyo unaweza kuona wenyewe sasa hivi wana kocha watatu. Ligi ndo kwanza mechi 14. Sasa hebu imagine timu kwenye mechi 14 imekuwa na makocha watatu tofauti.
Ni wanne kwa sababu Muibu alienda, kulikuwa na kocha alikuwa TD.
Yeah.
Yeye akawa wa pili, Minziro akawa watatu. Kwa sababu wana kocha wanne.
Kwa hiyo makocha wanne mechi 14. Sasa kwa hiyo walichokipata na hicho unaweza ukaona timu, yani huwezi kuelewa, wanajenga timu wanaendelea, lakini ni timu ambayo kwa walipokuwa wamefikia msimu uliopita, na hata utakumbuka jana nilikuwa namtania na Parish, naambia kwamba nyie hali yenu kwenye timu ambazo tunazitaja zenye
No. Auheni.
auheni ya kupanda, sikuwaweka kwa sababu hali yenu ni dhoofu, ilhali na nafasi ambayo iliyopo hawakustahili kusema kweli kuwepo kwa sasa.
Naam. Nitoe matokeo ya mechi ya mwisho hiyo Transit Camp na Arusha FC ambayo ilionekana hapo bado haijakuwa matokeo, ni kwamba ni bila bila. Kwa FC wamepata alama moja, wameendelea kujikamatisha pale kwenye nafasi ya tatu kwenye msimamo machaliwa.
Wakiwasili kwa treni
Wakija kwa treni walipanda saa 10 pale Moshi, saa 10 ya jioni wakafika Dar es Salaam jana saa 2 asubuhi. Leo wamepata sare uwanja wa Uhuru.
Lakini Kabombe Gift amezungumzia mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini kitu kingine ambacho kimewagharimu Pamba hata kikosi chao wamekutana na changamoto kubwa, kwa sababu kwanza walisajili kundi kubwa la wachezaji
Ni kuongezea hapo, walitisha kwenye mechi ya kirafiki na Yanga.
ile ni mechi ya kuonekana, ile sio Pamba tu, timu yote ambayo inacheza mechi kama zile ndio sehemu yao ya wachezaji ambao wanaamini kujiuza. Na ukiangalia ndio nimezungumzia kwamba walikuwa na kundi kubwa la wachezaji waliocheza ligi kuu, yani wale wenye majina. Sasa unajua kwanza changamoto ya kwanza wachezaji wa aina ile wanapokuwa katika timu za ligi ya chini, ari yao ya kujitolea inakuwa sio kubwa kulinganisha na wachezaji ambao, kwa sababu yani hawana cha kupoteza kulinganisha na hizi timu zingine ambazo zinakuwa na kundi kubwa la wachezaji ambao wana kitu wanachokihitaji.
Washacheza Yanga, washacheza wapi?
Lakini pia hapa katikati idadi kubwa ya wachezaji wao waliondoka.
Ndio.
Nazungumzia tu kama kina Nizal
Sadi Kipanga.
Niza aliondoka.
waliondoka, Sadi Kipanga, mtu kama Shija Mkina amesajiliwa Alliance. Bado kuna wachezaji wengine, yani Muibu aliondoka.
Kuna takriban wachezaji watatu akaondoka nao kwenda Boma ambao ni vijana damu inachemka, wale ambao wenyewe Pamba walikuwa wanawategemea. Yaani kama aliwashawishi fulani akaondoka nao. Kwa hiyo Pamba wamejikuta wana mabadiliko ya benchi la ufundi, lakini bado wakalazimika tena kubadilika tena kuwa na kundi kubwa la wachezaji. Kwa hiyo ni timu ambayo imekuwa haipati muunganiko.
La wachezaji wengine.
Yaani wenyewe kila siku wanalazimika kujenga wakati wenzao tayari wamesha kuwa pamoja.
Na hadi wanaunganika wanaweza kujikuta SDL.
Ndo na wasiwasi wangu, maana zinashuka timu 4 kwenye kila kundi. Hizo ni moja kwa moja, yani hakuna maswali. E bana, kocha wa timu ya Pamba Salvatore Edward, kauli yake anasema kila binadamu ana mapungufu. Lakini anaona kama waamuzi mapungufu yao yamezidi sana. Yani ni above normal, yani sijui nizungumzeje upate kuelewa. Yeye anasema bana hapana. Kweli tu kuna mapungufu lakini haya
Yeah, yani no, yani what it means ni kwamba kuna unaweza yeah, una account kuna kitu hata kwenye hesabu hizi zote za takwimu, statistics.
ukichukulia pia makocha wote wamelalamikia waamuzi.
Unakutaga wanakwambia wakishatoa zile takwimu wanakwambia labda kuna uwezekano wa error kiwango hichi kidogo ambacho inawezekana na ambacho umekipigia mahesabu.
Inawezekana ikatoka.
Kwa kama binadamu, unajua kibinadamu anaweza kwa bahati mbaya anaweza akakosea hadi kiwango fulani, ukajua kabisa hiyo ni ubinadamu.
Binadamu.
Ikizidi hicho kiwango sasa hatujuagi, hatuna kipimo cha moja kwa moja, lakini unahisi ikizidi this amount, hizo makosa ya ubinadamu, bali kuna makusudi mtu aliyokuwa nayo. Kwa nadhani ndio hicho anachokiongelea kwamba binadamu ana makosa lakini anahisi referees kana kwamba wana njama. Sasa kama referee, kwa makocha wote kama kuongea kitu hicho hicho vile vile, pia sasa inaleta maswali, nani anampendelea zaidi au inaonekana ya maana yake inaonekana imezidi sana.
Inabidi waziri atoe tamko huku FDL. Ulitaka kusema kitu Gift?
Ya, kabla sijasema nadhani matokeo ya kundi A.
Matokeo haya ndio ya kundi A. Lyon bana kapigwa na Friends, kaupiga mpira mwingi sana, nilikuwepo uwanjani. Kapiga mpira mwingi sana, yeye kashambuliwa ya kwanza imo. Na mpira ukaisha.
Lakini ndio mechi zao zinavyokuwa.
Dodoma ulishasema, Mlale tunaona, Njombe na Ihefu, Panna Majimaji naye kashinda, Panna Cosmo naye Pani kashinda. Na mimi nilichokuwa nataka niseme ni kwamba kwa kumalizia issue, kama umemsikiliza Salvatore Edward alivyokuwa akijibu, alisema sipendi sana kuongelea kuhusu waamuzi.
Kwa kumalizia, yes.
That means aliulizwa swali kuhusu waamuzi. Kwa hiyo nadhani sisi kama waandishi wa habari tuache kulifanya hili swala kuwa ajenda. Yaani haiwezekani wewe kila mechi ukienda unauliza swali kuhusu waamuzi. Yaani wewe unaanza kuwapa watu sababu za kuzungumza. Tusiwape watu kichaka. Yaani hili swala la waamuzi tumelifanya kuwa ajenda, sasa tunalifanya watu tumewapa kichaka cha kujifichia. Kila mtu anakuja kujificha kwenye waamuzi.
Salva akakataa kujificha huko.
Tuwatoe. Mtu akisema, kocha akisema kuhusu waamuzi, aseme yeye na tumrudishie swali jingine, mwamuzi alimpendelea huyu wapi ambapo wewe hakukupendelea?
Aseme yeye.
Alikosea wapi ambapo pamechangia wewe ukapoteza? Mtu aseme akiwa na reference.
Japo Kenny Mkapa ameshinda na amelalamika.
Ya, Kenny unaweza ukawa na hoja na lazima lije hilo swali kwamba wewe umeshinda, lakini tuambie ni wapi ambapo unafikiri mwamuzi alikosea, labda pangepelekea pia upoteze. Lazima tuwaulize.
Na amewaombea kozi, amewaombea kozi.
Lakini tusilifanye hili swala la waamuzi kuwa ajenda. Tuache watu waje uwanjani wacheze mpira. Nitakupa mfano Kitayosa na Mgambo.
Na dakika moja.
Kitayosa kashinda goli 3-2. 2 wamefunga nje ya 18. Mgambo analalamikia mwamuzi.
Sasa huwezi jua labda alizungumza kawageuka. Bana, ni mjadala huo kuhusiana na ligi daraja la kwanza tukihitimisha hivyo. Moja kati ya vitu vya kushangaza ndio hivyo, na kwa msimamo namna unavyoonekana, Dodoma wana alama 30 wakiwaacha Ihefu wenye alama 27. Bado mbio zipo, kumbuka bado mechi 8. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, hata huko African Lyon ambaye yuko na 21 unaweza kushangaa ghafla binivu akaenda na anafunga mkia ni Iringa United na alama zao 9, wakiachana alama moja moja, Iringa United Pani na Mlale alama moja moja tu ndo wameachana hapo. Angalau Cosmo, lakini bado nafasi yake si nzuri maana zinashuka 4. Kwa hiyo kuanzia kwa Boma kwenda juu ndo wanasema alhamdulillah. Yao wengine huku wasipojiangalia ndo wimbo wa Baba Jeni unapigwa sehemu ya pili. Hilo ni kundi A, ndivyo msimamo ambavyo namna ulivyosimama. Na kufikia nukta hiyo basi nikwambie tu kwamba tumefikia tamati kutokana na muda umenibana kidogo, na mpaka Jumatatu nyingine, mimi ni Pascal Kabombe kwa niaba ya Gift Macha, Charles Abel pamoja na Jesse Mukami. Endelea kutazama Azam Sports.